Karibu tena katika Women Matters. Naitwa Lilian Mwasha, kipindi ni Women Matters na Women Matters inaletwa kwako kwa udhamini mkubwa kabisa wa Zuri House of Beauty and Spa. Wako pale Dar Free Market. Ni sehemu nzuri sana ya kwenda, utakutana na vitu vizuri sana, wana nywele, wana makeup, wana kila kitu kizuri. Vile vile maua yangu unayoyaona nimekaa nayo mazuri sana, si mengine yanatoka Mirabel. Wako pale sehemu gani, Baby Sky?
King Solomon.
King Solomon. Kishafika pale King Solomon, wana maua mazuri sana. Ukiwa na mpenzi wako hakikisha unampatia kitu kama hiki. Double Tree by Hilton Oyster Bay ndio sehemu tuliyoko siku ya leo, na of course wamedhamini Women Matters na mambo yanakuwa mazuri kabisa. Nilikueleza kuhusiana na their conference package. Full day conference package ni $35 ambayo unapata 2 tea breaks, welcome drink na lunch, na chumba ndo kama hiki, vyumba vinakuwa vizuri kabisa. Alafu half day conference package ni $30 ambayo unapata 1 tea break pamoja na lunch na welcome tea. Ni vizuri sana. Ukifika Double Tree unamuulizia Zena Sapi ambaye ni conference manager, au kama unataka mambo mengine mazuri zaidi unaongea na mtu anaitwa Florenzo Kirambata ambaye ni group director wa sales. Naitwa Lilian Mwasha na Women Matters iko kama hivi. Tunaongelea kuhusiana na mambo ya msamaha. Msamaha umekuwa ni kitu kigumu sana, inakuwa inaumiza. Unakuta mwanaume anakufanyia vitu vibaya, sio tu mwanaume, nchi na nchi, serikali na serikali, vitu vinakuwa havieleweki. Hata juzi nimemwona Mheshimiwa Rais akimsamehe mtu mmoja na akasema kabisa, akatamka akasema, kusamehe kunaumiza. Yani when you forgive someone it hurts, but ndio kitu cha muhimu, yani kwamba mtu anayeomba msamaha anaumia, na hata wewe unaitoa msamaha kwa sababu yule mtu kunakuta kuna vitu vingi sana amekufanyia, lakini kusamehe ni jambo la muhimu sana. Leo ndani ya Women Matters tunaongelea kuhusiana na msamaha katika masuala zima la mahusiano. Kulia kwangu niko na Auntie Sadaka, mnamjua vizuri sana, niko na Dr. Mwaka, niko na Baby Sky. Kushoto kwangu niko na mama yangu Mama Terry, niko na Max Rioba pamoja na Pearl Terry. Tuko hapa tukiongelea mambo makubwa sana yanayohusiana na msamaha. Jamani, mimi nina swali, nina case study moja hivi amazing kuhusiana na mambo ya msamaha. Kuna couple moja walikuwa wako pamoja, wanapendana tu, alafu mwanaume akacheat. Mnisikilize vizuri jamani, wametuandikia hawa watu. Mwanaume alivyo cheat, no, actually ni mwanamke alicheat. Mwanamke alivyo cheat, mwanaume akamwambia mke wake, sawa umecheat, lakini ukitaka nikusamehe ninakubukia hoteli kama labda Double Tree, nenda hotelini room namba 322, chukua boyfriend wako, ingia naye hotelini, mfanye hiyo shughuli mkiwa huko, then mimi baadaye nitakuja. Huyu mke kwa sababu anataka kusamehewa alikubali hicho kitu, akakubali na anajua kabisa yani unakubali, alafu unajua kabisa mume wako yuko njiani anakuja. Alafu baadaye sasa wakiwa wako chumbani, mume amekuja amechukua na cameras na vitu kama hivyo, kampiga picha yule mwanaume, kapiga picha ile scenario nzima na mke wake. Alafu baadaye mambo yakawa mambo. Mimi nikajiuliza, huu ni msamaha wa aina gani kaka zangu? Pale ambapo unafanya kosa, dada zangu na mama zangu, unafanya kosa na unalia, unaomba msamaha, lakini unapewa mandate, ultimatum kwamba siwezi kukusamehe mpaka nikudhalilishe. What is this, Auntie Sadaka? Huu ni msamaha wa aina gani? Na unakuta mwanamke kwa sababu alifanya lile kosa anakubali kwenda kufanya because ana njaa ya kusamehewa.
Lili, msamaha wa kweli tuna term tunaupa msamaha ambao it's unconditional forgiveness. Yani nakusamehe, sina masharti, sina nini. Na ninakusamehe sio kwa sababu unastahili kusamehewa, hapana. Na ninakusamehe sio kwa sababu kosa ulilofanya sio kubwa, lakini nakusamehe kwa sababu natafuta amani ya kwangu. Mtu anapokupa nafasi ya kupata msamaha kwa namna hiyo, anakunyanyasa, anadhani kwamba anapotoa ule msamaha anakufanyia wewe favor. Wengi huwa tunaangalia kwa namna ambayo tunadhani msamaha unapotoka ninamfanyia favor yule aliyenikosea. Na anapokufanyia kwamba nikichukulia hiyo scenario kama ilivyo, huyo mwanamume kwanza hakuwa na mpango wa kusamehe moja. Pili, alikuwa na mpango wa umenifanyizia na mimi nitakufanyizia kubwa zaidi.
Na mimi ngoja nikufanyizie.
Kwa hiyo yeye moja kwa moja alikuwa anafanya revenge, alikuwa analipa kisasi
Sababu unapiga picha mke wako anafanya mapenzi na mwanaume mwingine na vitu kama
Yes, kwa sababu kama angekuwa amesamehe, angemwambia tu mwite huyo kijana nataka kuongea naye, si ndio? We kuanzia leo sitaki kukuona na mke wangu. Hapo tungeelewa ametoa msamaha. Lakini upige picha alafu tuanze tena mambo ya kuanza kufanyiana vitu vibaya. Mimi kwa upande wangu, huyo mwanamume hakuwa tayari kusamehe, kwa sababu tunasema unaposamehe ni pale ambapo unaamua kwa makusudi mazima, huu mzigo wa kontena hizi 40 nilizobeba zimejaa tani 400, natoa ndani ya moyo wangu. Sitaki kubeba nguvu ya kisasi tena ndani yangu. Sitaki kuendelea kubeba maumivu ya hili lililotokea. Na pia watu wengi huwa wanadhani ninaposema nimekusamehe manake ni kwamba basi nishasahau kila kitu. Sijasahau. Lakini natafuta amani na mimi. Kama akiangalia kwa mtazamo wa kwamba anatafuta amani na yeye, yule mwanamme he will never know peace. Kwa alichokifanya hawezi kupata peace ambayo tunasema inakuja kutokana na msamaha. Kwa hiyo Lili, nataka tu kuiangalia kwa namna ambayo kama unatoa msamaha wenye milolongo,
mipaka.
afadhali ikiwa mipaka, hii ni minyororo ya kukutia ndani ya jela. Ndio tulipokuwa tunaongea sehemu ya kwanza tukasema kwamba inategemea utaniweka kwenye kifungu jela kiasi gani, au mimi natakiwa kulipia maumivu haya ambayo nimekuingizia kwa kiasi gani. Kila mtu ana namna yake ya kufanya, lakini kwa upande wangu psychologically, huyu baba ambaye alitoa hayo masharti kwa namna hiyo hakuwa tayari kusamehe, alikuwa anataka kulipa kisasi kwa kitendo alichokifanya mke wake.
Dr. Mwaka, unasemaje kuhusiana na hilo?
Anachoongea mama wangu Anti Sadaka ni kweli kabisa. Wakati mwanamume anamwambia mkewe ili ni kusamehe, fanya hivi na hivi, hakuwa tayari kusamehe, alikuwa tayari kufanya kile alichokusudia kufanya kulingana na maumivu aliyopewa.
Fanya hivi. Yeah. Fanya revenge.
Na wala wakati mwingine hakuwa anakusudia kumfanyia revenge mkewe, labda alitaka kumfanyia revenge mwanaume mwenzie. Mimi kumsamehe mke wangu haina maana lazima nimsamehe na yule mwanaume aliyemrubuni mke wangu. Na mimi kama sina njia nyingine ya kumpata mwanaume aliyemrubuni mke wangu ila kupitia mke wangu, that is the only way nitakayoitumia. Kwa hiyo narejea kusema kisasi si kizuri.
True.
Kisasi si kizuri, lakini wakati mwingine kitu pekee kinachoweza kumpa mtu amani kwa kile alichofanyiwa ni pale anapolipiza, kwamba nilifanyiwa hivi lakini na mimi baadaye nilifanya hivi, anaweza akaipata amani. Lakini narejea pale pale, mwanamume unapoamua kusamehe na mwanamke unapoamua kusamehe, hutakiwi kuweka sharti lolote lile kwenye kusamehe. Lakini huyu anayeomba msamaha naye ametekeleza wajibu wake kuonesha kwamba kweli anayavalue yale maumivu, kwa sababu wakati mwingine mtu anachelea kukusamehe, anahisi hujaipatapata bado kwamba umemuumiza kiasi gani. The test upate kwamba umemuumiza kiasi gani, anatamani ya kupitisha kwenye maumivu na wewe ili upate kufeel kile ulichokifanya.
So that's not.
Sasa ni wajibu wako wewe mwanamke au mwanaume uliyekosea kumuonesha uliyemkosea kabla hujafanya chochote kwamba na feel umeumia kwa kiasi gani. Usitake akupangie kitu kitakachofanya wewe ujue aliumia kiasi gani. Una wajibu wa wewe kumuonesha kwamba ulichomfanyia ni kikubwa, hakivumiliki, kinaumiza sana, and yet unaomba msamaha.
Lakini
Akijiridhisha kwamba kile ulichomuumiza umeshapata ile feeling, naamini ana nafasi kubwa sana ya kusamehe bila hata kufanya chochote kile.
Lakini dokta, nina swali hapo. Mimi nikiwa nimekufanyia kitu kibaya nikaja kwako nikwambia dokta, I'm sorry. How do you know? Yani unawezaje kujua kwamba kweli ninamaanisha kile? Kwa sababu kuna mwingine anaweza kama msanii tu. Kwa hiyo wewe ambaye nimekufanyia una uwezekano yani unapima pimaje kwamba Lilian kweli is sorry?
Yes. Yes. Kweli ameumia. Safi. Na hapo ndipo niliposema mwanzoni kwamba unapokosea na unahitaji msamaha, kuwa tayari kubeba msalaba wa yale uliyokosea. Mimi leo kama umenikosea, nichukulie mfano uliotoa wewe, ukanambia sorry, nikakutukana, baadaye ukaja sorry, nikakunyima chakula, ukaja tena sorry, nitasema no, huyu anamaanisha. Sababu despite all that I'm doing to her, na bado yuko down asking for forgiveness, kweli alimaanisha.
Bado.
Lakini ukisema I'm sorry Nikakufungia mlango, bana, msamaha wenyewe wa nini? No, hukuwa unamaanisha. Ndio maana nikasema unapokosea halafu unataka msamaha, kubali kwamba uliyemkosea kwa namna moja au nyingine ameumia na maumivu yake wewe huwezi kuyapima. Kwa hiyo anapokuwa ana react differently wakati ule wa process ya kukusamehe, kubali kubeba. Wakati mwingine hafanyi intentionally, ila zile hasira zake na maumivu ndio zinamfanya afanye yale. Kwa hiyo kuwa tayari kubeba, kwa sababu si umekosea. Kuwa tayari kuvumilia kwa kipindi fulani kwamba lakini hii ni hasira, ni yale machungu, ni yale maumivu niliyomsababishia. Then mwisho wa siku kweli ukiwa down huwa yanakwisha tena kwa muda mfupi sana.
Maxi, kwa kiwango gani, sorry Pearl, kwa kiwango gani inabidi nibebe hasira zako kama nimekukosea? Yaani kwamba fine, kama kuchepuka nimechepuka, lakini wewe ukaanza kuninyanyasa, ni hasira hizo, inabidi nitegemee nibebe hayo manyanyaso yako for how long ili niweze kusema jamani, kama ni noma basi iwe noma, kama unisamee basi. Because kuna wengine wanakuwa wanaingiza wenzao kwenye caves. Yaani nakuwa na mnyanyasa just because you did this, then mwaka wa kwanza unapita, mwaka wa pili unapita, unakuwa kwenye maumivu all the time.
Mimi nafikiri msamaha wa kweli hauna masharti. Haupaswi kuwa na attachment za vitu. Unless uamue. Mimi I think either tukubaliane kwamba kuna mawili tu, kusamehe au kutokusamehe.
Yes.
Kama umeamua kusamehe, yaishe. Memory haitafutika mpaka siku utakapokufa. Lakini ile si samehe sahau huwa haipo. Lakini kuna either kusamehe kabisa au kutokusamehe basi. Na unajua hakuna kitu kibaya kama kumweka mtu naita mateka Kifungoni, enslaving kwa sababu ya kosa lake.
Kifungoni.
Yes, nitakuwa radhi kwa lolote unalotaka nifanye, nitafanya. Lakini utafanya mangapi na mpaka lini ili tuyamalize haya? Kumbuka mimi na wewe ni mtu na mke wake. Lazima tuendelee na haya maisha. Na maisha yetu yalivyokuwa, sisi ni wacheshi sana. Mpaka nilipokosea basi imepita miaka 4.
Miaka 4.
Yes.
You're paying for the same
Yes.
Imagine that.
Sitaki kumwacha huyu mwanamke, nampenda. Nilikosea, nikaomba radhi. Lakini sasa nimetengeneza hili wingu. Hakuna upepo wa kuliondoa, hakuna mvua kwamba litanyesha yaishe.
You feel suffocated.
Yani kila ninaporudi nyumbani nimeingia kifungoni mpaka kesho nitakapoenda ofisini. Utendaji unaharibika. Na kwa sababu kwamba kuwa wawili maana yake ni kwamba tunatengeneza gurudumu la maendeleo hata kifamilia, vitu vinaharibika. Kwa hiyo kama unasamehe, I think inapendeza ukisamehe.
Yes.
Na nirudie kauli yangu, mimi nikisamehewa nikaonyeshwa upendo baada ya kuwa nimekosea sana, naona kama ni kitu kikubwa mno.
Kweli.
Kwamba sikuweza kuamini. Hata nitashare na rafiki zangu kwamba bana, hivi unajua kile kitu nilikitoa nikakisema kwa mke wangu. Bana, the first week ilikuwa ngumu. Na kama alivyosema dokta, hasira huwa ina timeline. Yaani mtu anayekwambia amekasirika miaka 4, si kweli, huyo ana chuki na kinyongo.
Makusudi.
True.
Makusudi. Hasira kadri unavyokuwa mkubwa, right.
Na yenyewe inakuwa ndogo.
Na inakuwepo lakini inakuwa katika level fulani. Watoto they have the smallest span ya hasira. Kwamba umekafinya ukigeuka hivi hivi.
Anacheka.
Umeona? Lakini tukikubali kwamba hasira yani huwa ina muda wake na lazima iishe. Isipoisha hiyo sio hasira, ni chuki. Na kwenye mahusiano ukishakuwa na chuki, the only way ya kuweza kusaidia kuepusha ni kuachana tu labda. Kwa sababu kama baada ya miaka 4 nilikosea, haijalishi katika level ipi, lakini kila ninapoonana na wewe mke wangu, kila ninaporudi nyumbani naingia kifungoni, nadhani sijui kama kuna haja ya kuendelea kuwepo.
Mi nilikuwa nataka niongee hapo kwa Max. Unajua mara nyingi mtu anapokwenda muda mrefu bila kushindwa kusamehe, tayari anakuwa ametoka kwenye mazingira ya lile kosa lililotokea. Hasira zake Chuki yake na kinyongo na kisasi chake kinabebwa na matatizo mengine yaliyotoka huko nyuma. Kwa hiyo hili ambalo limetokea linamkumbusha kilichotokea. Kwa nikupe mfano, kwa wengi ambao tumepitia matatizo ya kuwa sexually abused, watu wengi sana ambao wamepata sexual attacks wanapokuwa either wadogo au at any age, wao kuto kusamehe huwa inawapa empowering feeling. Yes.
Anajisikia bora zaidi.
Superiority.
Yani anapobeba ile hasira na kinyongo kwa yule aliyembaka, inampa nguvu ya kuendelea kuishi, inampa nguvu ya yani inampa a certain feeling ya thamani. Alinidhulumu, aliniharibu, sawa. Na kwa sasa hivi jinsi ambavyo siwezi kumsamehe, ndio inanipa pia mimi thamani ya kuweza kuishi na kufanya mambo mengine. Sasa ukikutana na mtu mwenye tatizo kama hili, alafu umekuja umembetray kwa namna nyingine, anapowaza kukusamehe, kabla hajakusamehe anakuja kurudi kubeba maumivu ya kwake yaliyoko ndani. Kwa hiyo jinsi unavyokwenda naye mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, hakupigi wewe, anampiga aliyemdhulumu. Manake ni kwamba hapa anapambana na abuser wake. Hasira alizonazo wewe ni wewe unazibeba. Sawa. Kwa hiyo kwa afya zaidi, unapomuona mtu anakuambia nimekusamehe, lakini bado hasira, bado ana chuki, bado ana kinyongo, mwaka wa 6 anakuuliza, hivi ile hoteli mlienda siku ile,
Ikoje?
umenielewa? Hivi ndio chumba hiki mliingia, mnaweza mkawa mmeenda tu hiyo hoteli, alafu anakukumbushia hicho kitu.
Au ameenda yeye akapiga picha kwenye hiyo hotel kabisa, ni hii.
Umeona? 6 years down the lane anakumbuka hicho kitu. It's not, sio tatizo la kawaida. Mchukue, mtafutie mtu aweze kumsaidia kufungua tatizo liko wapi, kwa sababu unaweza kukuta alifiwa, bado amebeba maumivu. Kwa hiyo chochote kinachotokea ambacho ana feel betrayal au ana feel kukata attachment kinainua matatizo yaliyopita. Kwa hiyo pia tunapoangalia uwezo wa watu kusamehe, tuangalie pia experience, wamepita magumu ya namna gani. Sio kwamba anafanya makusudi sitaki kusamehe, no, kwa sababu na cases zinazoeleweka kabisa, especially watu ambao wako sexually abused. Yeye kwa namna ambavyo akimkumbuka yule adui yake anaweza akapiga glasi pale akavunja, alafu ana feel yes, yani ningemkamata at this point ningefanya kitu moja mbili tatu.
Anti, umeongelea kitu cha muhimu sana cha attachment. Kuna watu ambao ukiwaomba msamaha, yani akija kuambia I'm sorry, anataka kila kitu kiishe hapo. Yani I'm sorry, yani na ukianza kununa na kwamba si nimesema I'm sorry. Yani wewe vipi, mbona uelewi? Si nishasema I'm sorry. Kwa hiyo anaanzisha ugomvi mwingine tena kwamba wewe una kiburi, una gubu. Yani wewe vipi, si nimeshasema I'm sorry. Kwa hiyo ni kwa muda gani basi yule ambaye umemkosea ukimwomba msamaha, how long do you need to be mwenyewe na huyu mtu akupe space, anakupali? Kwa sababu kama tukua mabesti leo hii ndio nimekusamehe, lakini sitaki tuendelee na ubesti.
Lili, labda nikiangalia kwenye behavior change theories and nini, tunasema consistently 28 days, alafu tunakwenda 90 days, tukienda 6 months, hata uwe ni mzigo mkubwa namna gani, ni lazima uwe tayari to shade that off. Unapojiona kwamba imepita mwaka hujaweza kushade, unapokumbuka maumivu ni yale yale, tatizo sio hili, sio hichi kitu kilichotokea. Kuna mahali kuna tatizo. Labda Mama Terry anataka kutuambia kitu.
Labda niongezee hapo kidogo. Unajua sisi binadamu kwa kawaida tunayo miili saba, lakini nisizungumzie saba kwa sababu mingine inahusu nafsi mpaka roho. Nizungumzie hii miili ya chini ambayo ni rahisi kueleweka. Tuna mwili wa akili, mental body. Na ndio maana mtu anaweza akakwambia kwa mawazo yako dokta, unafikirije? Kwa hiyo kumbe uko wewe na yako mawazo yako. Ule ni mwili, mental body, mwili wa akili. Kuna mwili wa hisia ambao wanasema Mimi bwana, mimi hata hisia zangu zote hapana ziniambii. Ama unaonaje kwa hili bwana, hisia zako zinasemaje hapa? Kwa hiyo kuna wewe, kuna hisia ile tunaita emotional body. Halafu tuna huu mwili ambao ni wa mifupa, damu na nyama, wa kiwiliwili, ambao nikiona nasema yule pale, yule ni Sadaka bwana, huyu ni Lilian. Mwili ambao tunakuwa identified nao.
Yeah.
Lakini haimaanishi kwamba hii miili mingine haipo.
Yes.
Na hii miili mingine ni very very active. Uzuri ni kwamba inafanya kazi kwa mtiririko mmoja. Ni umoja katika utatu, ama wengine wanasema utatu mtakatifu. Hii miili haiachani. Sasa inategemea mwili gani umepigwa. Kama umepigwa mwili wa akili, kwa sababu huu ndio unaweka ufahamu wako wote, ujanja wako wote na umbumbumbu wako wote, uwezo wako wote wa kuweza kufikiri na kuweza kusuluhisha chochote kwenye akili yako, ule ndio mwili wako wa akili. Kile ulichozaliwa nacho, kile ambacho umekichukua katika mazingira uliokulia, kile ambacho umekisoma darasani, kile ambacho umekisikia tu katika simulizi mbalimbali, ndio kinawekwa kwenye data yako ya ufahamu wako, ubongo wako. Sasa huu mwili wa akili mara nyingi pia ni afadhali, tuseme afadhali unaweza ukafika mahali labda ukaelezwa, kama umepata majeraha, ukaelezwa na kidogo ni rahisi huu mwili ukaelewa na ukaachia. Ndio maana kama hasira haiwezi ikakaa kwa muda mkubwa, kwa sababu unapokuwa na hasira kuna vitu vinavyotokea. Unapokuwa na hasira kuna kitu tunaita kimbia au pigana. Tunasema fight or flight syndrome. Lakini unapokuwa na ile hasira, kimbia au pigana, ni huu mwili uweze kujitayarisha. Kwa ndio maana mtu anapokuwa na hasira, mapigo ya moyo yanakwenda haraka zaidi, pumzi, spidi yake ya kuvuta pumzi inakwenda haraka zaidi. Lakini kwenye huu mwili, ili uwezeshe hayo, kuna glandi tunazoita adrenal glands zinatoa adrenaline. Ndio maana wakati mwingine unapokuwa na hasira ama unapokuwa umeshtuka unasikia kama kitu kinakata fulani, na kuna kimiminiko kinachoitwa cortisol, yote inatokea. Sasa pale pale pia lazima mwili uweze kutoa glucose ya kutosha, kwa sababu glucose ndio nguvu ya kuweza kukufanya wewe ukaweza ukawa na nguvu. Na ile glucose kama kwenye mwili labda umepata zile hasira, ulishakula muda mrefu, glucose haiko ya kutosha, basi ile glucose ikiwa imezidi mwilini inakuwa stored, inawekwa kwenye ghala, kwenye ini. Ikiwa kwenye ini tunaita glucogen. Kwa hiyo glucogen ile inabidi iyeyushwe haraka sana iwe glucose, ili mwili uweze kupata ile nguvu ya kuweza kukimbia ama usimame upigane. Ndio maana hasira zikiwa zimezidi, mtu anaweza akapata hata stroke ama mtu akapata hata heart attack. Kwa hiyo kinachotokea kule kwenye ule mwili wa ufahamu, mwili wa akili, matokeo yake yanakuja kutokea kwenye mwili. Lakini pana huu mwili ambao kwa bahati mbaya sana, huu mwili uko sensitive, huu mwili uko delicate, ni mwili wa hisia. Hisia ni zile feelings zote tulizokuwa nazo, hisia tulizokuwa nazo. Hisia ya imani iko kwenye mwili wa hisia. Hisia ya kujua mapenzi, huyu ni baba, huyu ni mama, hawa ni ndugu zangu, hawa ni rafiki zangu, na ukatofautisha na hisia za mapenzi kati ya mwanamke na mwanamme. Zina tofauti. Unavyompenda mke wako sio unavyompenda mama yako, kuna tofauti hisia zile. Lakini pia hisia ndio utasikia hata labda mtu amekuwa brainwashed, anachukua bomu kwa kuimani tu.
Anavaa
Imani, unaambiwa imani watu wa siasa kali, anaenda analipua, ni hisia, mwili wake ndio umebeba hiyo, unaona imani ile, akaenda akafia kule.
siasa kali, yeah.
Lakini hisia, mtu anapokuwa ameumizwa, yale maumivu yanakuwa kwenye mwili wa hisia. Sasa yanapokuwa kwenye mwili wa hisia, ndo kama hivyo alivyokuwa anazungumza Sadaka, labda mtu kabakwa, hata pengine kwenye kichwa huku imeshatoka, lakini kwenye hisia haikutoka, yale maumivu yapo. Mtu labda mumewe alichiti ama mke wake alichiti, akaweza kusamehe, Lakini ikatokea tena alisamehe, lakini memory pamoja na kwamba iko huku, lakini memory hata kwenye viungo vyetu vyote vina yani ni mkusanyiko wa ufahamu, lakini kompyuta moja kubwa kwenye ubongo inayoendesha kila kitu. Kwa kila kitu kinashirikishwa na hii kompyuta moja. Tunaelewana eh? Kwa hiyo huu mwili wa hisia sasa ndio huo mwili wa kutoa msamaha. Ndio huu mwili wa kutoa msamaha. Ule wa hasira una muda maalum. Hasira zile lazima ziishe. Ile adrenaline itoke, umeona eh? Hiyo cortisol itoke, yani mtu arudie kwenye hali yake ya kawaida, mapigo ya moyo arudi salama. Lakini mwili wa hisia ndio unaoweka vitu, mikungumelo, wivu, hasira, kujisikia ego, kujiona mimi zaidi, bwana wewe unanijua mimi, vyote hivyo viko kwenye hisia. Sasa kwenye hii mambo ya misamaha ni hisia. Alivyosema kwamba huyu mwanamme kwa sababu alikosewa, basi naye ametaka naye alipizie, ile ni hisia. Kwa hiyo huu mwili wa hisia ni mwili ambao kwa kweli kweli binadamu kama tunaweza tukaelewa inasaidia sana, kwa sababu kama mtu hukuusafisha unaweza ukapata hata kansa, unaweza ukapata hata magonjwa mengi ambayo ukajidhoofisha wewe mwenyewe. Sasa huu msamaha nao unakujaje? Msamaha lazima uje na huruma. Mtu ambaye hana huruma hawezi kutoa msamaha.
Very true. Mercy.
Hawezi kutoa msamaha. Lazima msamaha uambatane na huruma. Sasa napozungumzia huruma, samani nachukua muda mrefu zaidi kidogo. Napozungumzia huruma nakumbuka nilipokuwa shule mwaka wa 70 nilikuwa form 4. Sijui kama ulikuwa ushazaliwa. Mwaka wa 70 mimi nilikuwa niko form 4. Nilikuwa nasoma kitabu cha William Shakespeare. Kilikuwa kinaitwa The Merchant of Venice, ambapo marehemu baba wa taifa alikitafsiri akakiita Mabepari wa Venice. Hawa mabepari walikuwa na biashara zao. Kuna huyu mmoja alikuwa anaitwa Shylock, ni Myahudi. Yeye alikuwa ni landlord, ni wanaita nani hawa? Ni sharks. Hawa ambao wanaweza wakatoa mikopo, wakakopesha, loan sharks. Alikuwa yeye anaweza akakupa alafu unampa kwa riba. Na palikuwa na Antonio ambaye yeye alikuwa ni merchant, ana meli zake zinabeba mizigo zinaleta Italy kule, wanafanya biashara. Sasa meli za Antonio zilikwama, hazikurudi mapema. Kwa hiyo akaona kidogo biashara haziendi. Kabla hazijakwama alikuwa anataka kuongeza biashara yake. Kwa akaenda kwa Shylock, akaenda akakopa pesa. Shylock akamwambia, bwana, pesa yangu nirudishie muda fulani. Antonio akajua meli zangu zitakuwa zimeshakuja, nishauza mizigo yangu, haina tabu. Akamwambia, sasa wewe ni Mromani, mimi ni Mjuu. Wewe ni Mromani, mimi ni Myahudi, na hamtupendi sisi Wayahudi. Ukishindwa kulipa mali yangu inatokea nini? Akamwambia, bwana, mimi sitashindwa, nitakulipa. Akamwambia, ukishindwa mimi nitakata kilo moja ya nyama karibu sana na moyo wako, nitakata mimi. Wakakubaliana. Yule akakubali kwa sababu anataka ile pesa, akakubali, wakafanya mkataba.
Na anajua meli zitakuwa zimesharudi.
Atajua meli zitakuwa zisharudi, nishalipa. Kwa hiyo wakakubaliana atakatwa a pound of flesh. Labda sio kilo, ni pound, Ni pound of flesh.
Sawa sawa na kila tuseme.
Atakatwa paundi moja, sio sema hata kilo. Basi kweli ilivyotokea, meli zikachelewa. Shylock anataka hela yake. Kwa hiyo anataka lazima kwamba kama hela ile hakulipwa kwa tarehe zile walizokubaliana, amkate Antonio kwenye karibu na moyo apate kilo yake moja ya nyama. Kwa hiyo wameenda mahakamani, kapeleka mahakamani, mkataba upo, wameingia mkataba. Sasa Antonio anatokaje hapo? Hana namna. Na Antonio alikuwa na rafiki yake mmoja anaitwa Basanio. Sasa Basanio anamlilia rafiki yake Antonio kwamba Antonio atakufa. Kwa hiyo jaji akasema ni sawa, kila kitu ni sawa. Lakini huyu jaji naye alikuwa ni mwanamke anaitwa Portia. Unaona? Sasa huyu Portia alikuwa ni mjanja sana, ama tuseme alikuwa na hekima. Kwa hiyo walivyokuwa pale mahakamani, akamwambia Shylock, kuwa na huruma, mhurumie huyu, msamehe tu, meli zikija atakulipa. Akakataa, akasema haiwezekani, mimi ninachotaka ni kilo yangu moja ya nyama, ni mkataba tumeingia. Sasa ndio akasema hiki ambacho ninataka kukisema.
Alisema, "The quality of mercy is not strained. It droppeth like gentle rain from heaven upon the land beneath. It is twice blessed. It blesses him that gives and him that takes. It is an attribute to God himself." Yani hii thamani ya msamaha, the quality of mercy is haina doa. Thamani ile ya msamaha haina doa, inaanguka kutoka mbinguni kama
Mbinguni. Yeah.
Kama mvua.
umande ama mvua nyepesi, inaangukia kwenye ardhi, inambariki yule anayetoa huo msamaha na yule anayesamehewa, wote nawabariki.
Na yule anayepokea.
Hii ni attribute, ni kama ni sifa fulani ya Mungu mwenyewe. Kwa hiyo hata wewe unayetusikiliza kwenye hiki kipindi cha leo, ni ngumu kusamehe, lakini kusamehe, unaposamehe kwa dhati kabisa, unagusa hata moyo wa Mungu mwenyewe. Kwa sababu hebu tufikirie sisi mangapi tunamkosea Mwenyezi Mungu na tunaamini tunasamehewa. Mwingine hata unaapa hata viapo vyote na kumtaja Mungu, lakini hakuui wala kufanyi kitu. Unaweza ukaondoka pale ukaomba msamaha ukasamehewa. Kwa hiyo hakuna kitu kama kusamehe. Kwa hiyo alivyomwambia vile, bado Shylock akasema mimi lazima nikate. Akamwambia sawa. Shylock akapoa kisu, akamshika Antonio hapa anataka kukata, akamwambia hebu kidogo bwana. Lakini kwenye huu mkataba hapakuwa na damu, ilikuwa ni nyama tu. Kwa hiyo sasa kata nyama,
Damu acha.
Lakini damu yangu.
damu isitoke. Kata nyama yako, kilo yako moja, chukua karibu kabisa na moyo, lakini damu isitoke, kwa sababu mkataba haukuandika damu. Kwa hiyo Shylock pale akashindwa. Akiwa ameshindwa vile, anakuja mtu kule mbio, meli zimekuja, meli zimekuja. Kwa hiyo bwana akalipwa deni lake. Lakini nia na madhumuni ya kuileta hii ni hiyo tu, kwamba kumbe hii miili yetu ya hisia tunaiua tunapokuwa tunabeba bila kusamehe, kwa sababu at the end of the day unaweza ukapata ugonjwa mbaya. Wewe mwenyewe unayebeba, wewe ndio unayeumia kuliko hata yule ambaye alikuwa amekuomba msamaha ukaacha kumsamehe. Ni kitu ambacho kinatoka kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kwa hiyo hata wewe binti uliyeumizwa na mumeo kampa mimba dada yako, pamoja na ugumu wote, ni ugumu kuliko dhambi zote ambazo umezitenda maishani kwako kwa Mwenyezi Mungu. Hebu fikiria mara ngapi umemwomba Mungu akusamehe na umejiona maisha yanakwenda tu. Msamaha ni mgumu, lakini nafika mahali usiposamehe, wewe uliyebeba unaumia kuliko hata yule ambaye ametenda lile jambo.
Aliyetenda.
Ni vizuri kusamehe.
Asante sana mama yangu, umeongea kitu kizuri sana. Max, mimi nina swali hapo katika ile mama ametupa story ndefu nzuri ya kusisimua.
Wow.
Swali langu ni kwamba hebu tuongelee katika huu mwili wa hisia. Nina mtu ambaye amemwagiwa tindikali usoni na mpenzi wake au mtu anayefanya naye biashara. Ana kovu lisilofutika. Kila siku akijiangalia kwenye kioo anaona na kukumbuka aliyotendewa. Kuna mtu mwingine amepata ajali, mtu amefanya uzembe, ameendesha gari, miguu yake imekatwa. Umenielewa? Ana kovu la maisha. Na leo hii tunaongelea msamaha. Huyu mtu kila siku ya Mungu akienda kwenye kioo na kuangalia makovu yake, anamkumbuka mtendewa, anakumbuka kile alichotendewa. Huyu ambaye anatembea na magongo anakumbuka, mimi nisingetembea na magongo isipokuwa fulani. Tunamsaidiaje huyu mtu na anawezaje kusamehe? Kwa sababu huu ni mwaka wa 20 sasa anatembelea kovu hilo na ni kovu la maisha.
Amesema mengi sana Mama Terry, and I think ni summary ya kila kitu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Baba yangu ana principle hizo hizo na nafikiri pia nimezitoa kwa bibi yangu. Bibi anasema kama huwezi kubadilisha, samehe.
Samehe.
If you can't change, forgive.
Just kwa sababu umekuwa kilema kutokana na mtu kusababisha kitu fulani.
Yeah.
Ukimuua ukaurejea mwili wako wa kawaida, muue.
Kama unaweza kufanya hivyo, ya.
Lakini ukimuua ukabakia kuwa kilema. Kuna vitu ambavyo natolea mfano kwenye Biblia, kuna sehemu inasema kuna mambo ya siri ambayo Mungu hakutufunulia, ni kwa manufaa yetu. Yaani ametuficha baadhi ya vitu vikubwa sana. It's kwa manufaa yetu, kwa sababu angevifunua huenda hii dunia isingekuwepo leo.
Sure.
Kila linapotokea jambo katika mwili wa hisia tuna react. Na reactions zinapelekea mambo mengi sana, vifo, watu kutengana, machafuko. Lakini ukichukua dakika kadhaa tu baada ya ile adrenaline kuwa imekuwa discharged, alafu ikakul kidogo tu, then una stop na kuthink, then una reason tofauti. Kwa hiyo kwa mtu aliyeumizwa, na hatushauri watu kwamba umeumizwa kaumize ili urejee.
Nako.
Kibinadamu kabisa unafika mahali unasema unamwachia Mungu. Lakini pia si busara kushikilia hasira kwa yule aliyekuumiza. Again, kama hasira itafanya repair, shikilia as much as you can. Kama hasira haiwezi kurepair hayo makovu, achia hiyo hasira. Msamaha ni tendo ambalo huboresha amani na mahusiano, huongeza imani kati yenu nyewe wawili, hata kuongeza nguvu ya uhusiano wenu. Kwa sababu kama umenikosea ukihisi kabisa Max hawezi kunisamehe, what if I forgive you? Na nikimaanisha kweli, wewe utakuwa umempata rafiki wa ajabu sana. Umeona? Na kingine ni kwamba tunapojaji makosa tusiwe na tendency ya kuiangalia makosa katika level ya hisia za hasira na chuki. Ulikuwa wapi? Ulikuwa na nani? Nimeona, nimeambiwa, mmefanya hivi, mkaenda kule, nimetumiwa na picha na nilikuwa nayajua tu. Yaani panapotokea mazungumzo ya hivyo ya haraka haraka ambayo nimeambiwa sijui na Selina amesema sijui kama na nani, afu nimepita kule, hivyo vyote mimi navijua na nimeandika. Sasa siku hatuwezi kuongea. Lakini maridhiano yanahitaji utulivu na faragha. Tukae chini tuongee. Tukiongea kwa maana ya mkutano, ndio maana kwenye boardrooms kuna kuwa na ukimya. Kunahitaji kuwa na understanding level ambayo haina distraction. Lakini ukija na jazba, huenda sitakupa ambacho ningeweza kukupa, ila nitakupa ambacho wewe unataka ukisikie.
Bas.
Na kinaweza kisiwe ni suluhisho la yale ambayo yametokea.
Kweli kabisa.
So kwanza kusikiliza. Kusikiliza ni jambo gumu wakati mwingine, lakini ni jambo la muhimu sana. Unapokuwa tayari kusikiliza, umegundua amekosea, amechiti, umebamiza mlango, umeenda umetupa tupa mashuka, umetoboa toboa godoro, sawa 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 kabisa kabisa sawa.
Umechoma nguo zake,
Ila hatua ya wewe kurudi ukashuka kutoka chumbani tena kwa sauti ya upole, ukakaa pale kwenye kochi na kusema, naomba uniambie kwa nini ulifanya hivyo. Nitakuwa radhi kukwambia, ninakuona body language inaniambia attentiveness yako katika level ipi. Sio yule ambaye alipewa breaking news, sio yule. Huenda hata umeoga, huenda hata umebadilisha nguo, huenda umekuja na picha mpya, umepulizia perfume, umetulia, nao uko tayari kunisikiliza.
umeshatulia.
Sasa nisipokuambia ukweli bado nikaendelea kuficha, mimi nina shida. Na nafikiri watu wanaotutizama tunapaswa kujua hivi, wapo watu wasiokiri na kuacha. Wapo.
Yeah.
Yaani yeye anachokitaka ni kwamba mimi nikupoze tu hasira yako, ikishaisha bana mimi
Sio lazima akiri.
Anaendelea.
naendelea zangu. Na anaweza akatoka hapo mmeridhiana kabisa, akamwandikia yule mtu wake, bana mimi huku nishamaliza, nimeshaua, so kwa hiyo nitakucheki basi wiki ijayo. Kwa sasa hivi usinicheki, nitakutafuta tena.
Oh, shetani mkubwa, shetani mkubwa.
Si umenielewa? Kwa wapo watu wa hivyo, na hawa sio tu wanaume, ni jinsia zote.
Hata wanawake.
Umeona? Lakini anaheri mtu yule ambaye anatambua kosa lake. And this is even kwenye Quran na Biblia. Anasema ukiyaungama makosa yako na kuyaacha, yeye ni mwema na mwaminifu hata kukusamehe.
Kweli.
Sasa kama yeye aliyetuumba na principle hizo, na anasema ametuumba kwa mfano wake, nafikiri tunapaswa kuishi kwa mfano wake.
What about us?
Tunakumbana na matatizo na majaribu na tunakosea sana tu kila siku kwa kuamua au kwa bahati mbaya. Lakini tukirudi kwenye principle zake zile, kuna formula ambayo inaweza ikatuguide maisha yetu yote. Na tunapozikataa zile formula, tukaruhusu ile formula nyingine ambayo ni ya yule roho mchafu ambaye alimkana yeye, sasa tunaruhusu vita sasa. Yaani mtu akianza kuambia na nitamtafuta na nitampiga na nitamuua na nitajua na nini na ili gari naenda nalibamiza nalitupa darajani na naenda naandika natumia sio na kina nani na kwenye mtandao na kaka yako namwambia na babako namwambia.
Namuua na nitajua mimi. Kwa heri.
Akishakupa hiyo, what do you do?
Oh my God.
Kwa hiyo unaweza kukuta hata mwanaume ni mkali sana, lakini baada ya yeye kukosea ni kondoo.
Yeah.
Huyu mwanamke akija ngumi piga, anampiga huyu mwanaume. But then he's a slave. Kwa hata zile nguvu zake, masculinity ile imeshuka.
Kutokana na makosa yale
Amekosea sasa, yani hata akimpa maji, akimaliza kunywa maji anamtupia tu hivi. Yes, unataka kusema nini? Unataka kusema nini?
Dr. Mwaka upo hapo.
Niambie. Si umenielewa? And so kuna yani mnapishana kwenye corridor, mwanamke anakupiga kikumbo.
Vipi? Kwani vipi?
Babe,
Kwani vipi?
mimi sio kama yule malaya wako. Wow. For the next 4 years, this is it.
No.
It's very unhealthy.
No.
So it's just haipendezi na haina hata afya.
Naomba niongezee hapo katika ile swali ambalo uliuliza Lilian kwamba kuna mtu ambaye labda ulisema kwamba amemwagiwa tindikali, si ndio?
Yeah.
Yes, kwa kama alivyosema Rioba. Yes, ni kweli huwezi ukabadilisha. Iko ni kitu ambacho kimeshatokea. Kwa hiyo hauwezi ukabadilisha. Ukikaa ukakibeba kila siku unakibeba tena, yani namuonea huruma kwamba amebeba hii kitu kwa miaka 20. Yaani namaanisha kwa miaka 20 amekuwa anaishi siku ile moja. Yaani siku ile moja imeendelea kuishi kwa miaka 20. Hajaendelea mbele, yuko pale pale. Siku ile moja amejinyima kiasi gani ya siku zake zote amezipoteza kiasi gani. Yeye yuko pale pale kwenye siku ile moja. Kwa hiyo yani ukimsamehe mtu, sio hata kwa ajili yake yeye, unaweza ukasamehe kwa ajili yako ili uweze kuutoa huo mzigo, uweze kuendelea na maisha. Na kitu ambacho ningependa kuwasaidia labda kidogo wasikilizaji ni kitu ambacho mimi kimewahi kunitokea kwamba yani nikiwa kwa mfano kama kuna kitu ambacho kinaniuma inanirahisishia kufanya. Na kuaga nafanya kuna kitu kinaitwa burning ceremony. Unachukua karatasi, sawa? Unaandika vile vitu vyote ambavyo unajua labda umekosewa na vile ambavyo unaona vimekugusa sana, kwamba ukiandika yani unaona kabisa unaweza ukalia kwa sababu ni ule uchungu ambao umeubeba. Saa nyingine ukiandika ni kama vile kama kwa mfano let's say huna mtu wa kuongea naye, kwa mfano unakitoa pale, kwa hiyo unaandika. Utakavyoandika pale down unamhusisha na Mungu pia. Sawa, eh? Mungu lazima awepo pale kwa kukupa nguvu. Kwa hiyo unaandika vyote vile, labda let's say ni mtu fulani unaweza ukamwandika jina lake pale na ukaandika alichokufanyia nini nini nini. Unaandika vyote kama vile una vent out. Unaandika vyote ambavyo unaona vimekuumiza. Baada ya hapo sasa unakuja sasa kwenye conclusion, ndio unaandika kwamba unamsamehe. Unaweza ukasema unaandika unamsamehe kwa kitu gani alichokufanyia, vyote ambavyo unavijua wewe ambavyo vimekuumiza. Ukishamaliza kuviandika, baada ya hapo unachukua ile karatasi, unaisalia kwa Mungu na kumuomba Mungu akusaidie kufungua ule moyo wako kuweza kumlet go. Kwa sababu nobody is worth it kukukalisha kukaa kwenye moyo wako kwa muda wa miaka 20. Nobody. Yaani ni kwamba amekuibia sura yako hiyo amekuweka tindikali, alafu tena amekuibia na siku zako za miaka 20, ameiba yani vyote hivyo. Nani ambaye yuko worth kwenye yani kukuibia maisha yako kiasi hicho? Kwa hiyo ukimaliza hapo unafunga ile karatasi yako, unasali kwa Mungu, then unaichoma. Wakati inachomeka unaiangalia, ni unaiwatch ikichomeka huku ukiona kwamba you are freeing yourself, kwamba I am free. Kama hii karatasi inavyochomeka, basi na wewe na vitu vyote vinachomeka kwenye moyo wangu, kwenye maisha yangu. I free myself with love, I forgive you. Na Mungu anisaidie. With love I forgive you.
With love, yes, I forgive you. Yani kabisa.
Yaani kwa upendo nimekusamehe.
Kwa hiyo kwa upendo ninakusamehe, yani ule upendo ninakusamehe kwa upendo. Alafu kitu kingine tukienda kwa yule dada kwenye hii clip.
Yeah.
Sawa, yule dada yule Mwamvita.
Anaitwa Mwamvita. Mwamvita na mume wake anaitwa Michael.
Ndio Mwamvita. Mi naona kwa kitu kama mtu ameslip na mume wake ni kitu kikubwa, sawa. Lakini of course kuna wengine wanaweza wakasamehe, kuna wengine ambao hawawezi wakasamehe. Yeye ajiangalie sana as such within herself, na amshirikishe Mungu. Mimi naamini sana kumshirikisha Mungu.
Kabisa.
Kwa hiyo amshirikishe Mungu, asali if possible, kama anahitaji time aende kwenye vacation ama aende sehemu pengine, if sometimes you need space, aende labda apate space kutoka kwa mume wake labda miezi miwili mitatu, depending yeye anaona vipi, akae away kidogo.
Yeah. Ah, wengine ukiwapa space ndo anaweka mke wa pili.
Yani kwa huyu mwanamume sasa, huyu mwanamume subiri kwanza, sikiliza point yangu, nasikia huyu mwanamume si amekuja yeye ndo amesema kwamba amekosea, si ndio?
Wanaume usiwape space kabisa. Usimpe mwanaume space, akikuumiza ng'ang'ana, ng'ang'ana. Yeah.
Kwa sababu sasa huyu mwanamke anataka kujua kama ninataka kuendelea na hii relationship ama sitaki, si ndio? Yuko kwenye position kwamba anaanza nataka kuendelea ama sitaki. Kwa hiyo sio kwamba ni lazima ang'ang'ane, kwa sababu bado yeye anataka kufind ile kwamba kujua kama do I want to continue.
But
Kwa hiyo anaweza, I'm just saying kwamba ni another idea kwamba anaweza pengine akasema kwamba let me give myself space, niwe kwenye calmness fulani ya kuweza kujua kwamba je, nataka niendelee ama sitaki.
Yeah.
Je, hiki kitu kilichofanyika ninaweza kweli nikakisamehe?
Hawa wanaume ukiwapa space ni balaa.
Alafu akisha kama up na hiyo solution kwamba kweli ninaweza kukisamehe. Kama kweli anaweza kukisamehe basi aki let go completely, sio kumweka mtu kwenye utumwa. Umeelewa? Kama kweli anaweza kusamehe basi asiendelee kumkumbushia mtu. Umeona?
Yeah, sawa, sawa.
Ni kwamba a let go kweli asamehe. Na kama hawezi kusamehe basi a move on.
Yes.
Umeona? Lakini siendelee ule utumwa kwamba eti lazima hivi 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 na kwa sababu still hata yeye mwenyewe pia hata kuwa na raha
Inamuumiza zaidi.
Mm.
kumtumikisha mtu.
Dr. Mwaka, unaamini kwenye space? Nyinyi wanaume mlivyo ajabu kweli. Leo hii upewe space, punishment right now.
No, mimi nafikiri kuna kitu ambacho natamani niongee hapa.
Yeah, space.
Tena ni vitu viwili. Kwanza kabisa huwa sipendi sana kumzungumzia mtu aliyekosewa kumwambia asamehe.
Yeah.
Kwa sababu anapaswa asamehe kwa sababu ya yule aliyetenda kosa, lakini pia na yeye mwenyewe ambaye amekosewa.
Yes.
Lakini mimi I believe in process. Kwamba nini tunafanya ili asamehe. Na hasa wewe uliyekosea, nini unafanya ili kumrahisishia mwenzio kusamehe?
Yeah.
Hiki ndio ambacho mimi napenda kuzungumzia sana. Tunasoma theory nyingi sana. Samehe, you will free yourself. Samehe. Trust me guys.
It's not easy.
Kama kimekukuta wewe, utajua ni vigumu kiasi gani mtu
It's not easy.
Kusamehe.
anakuambia samehe.
It's not easy.
Yeah.
Unaweza kumuona kama yeye ni mchawi ndo alimtuma yule mtu afanye lile kosa.
Kichaa.
Kwa mimi hapa natazama katika level ya kwamba wewe uliyefanya yule mtu akasirike, achukie,
Kabisa, kabisa.
Aumie.
umechukua hatua zipi za kufanya yule mtu kweli asamehe mpaka useme no, kwa ambavyo nimeshafanya, this is too much, huyu sio mtu tena. Kwa nini? Max umezungumzia kwenye Biblia na kwenye Korani ni hivyo hivyo. Naambiwa tubu ila Allah taubatan nasuha, yani tubu ile toba ya kweli, na toba ya kweli na mambo haya: kwanza kujutia ulichokifanya, kuacha kukifanya na kuto kurudia tena.
Matatu. Amina.
Hiyo ndio toba ya kweli. Swali ni moja tu, mimi umeniudhi, sawa, sijakuona ukijutia, how are you telling me to forgive you? Mungu mwenyewe anataka ujutie kwanza.
Na ndio maana niliuliza unajuaje, najutiaje we uone?
Yes, safi. Hapo tunakubaliana kwanza.
Yeah, najutiaje?
Kwa cha msingi ni kwamba ili mimi niwe na amani ya kukusamehe kwa wakati mfupi zaidi, unless niwe na matatizo yangu mengine binafsi, kuna masuala ya malezi, kuna mambo yaliyotukuta huko nyuma, kuna tabia tu binafsi, kuna mtu ni mshenzi tu.
Binafsi, yeah.
Sasa hatuzungumzii hao, tunazungumzia mwanadamu wa kawaida ambaye na hili watu wengi wanawake wanaume wanafanya makosa. Yaani unaolewa na monster au unaoa monster, halafu unataka baadaye awe angel.
No.
Haya ni makosa yako wewe. Lakini kama kweli umeolewa na binadamu, naamini kwamba kosa liwalo lolote huwa halizidi maumivu yake siku 100. Na upande wa Waislamu imechambuliwa zaidi kwa sababu watu katika masuala ya dini hapa tuliache.
Yeah.
Ndio maana mwanamke akifiwa na mumewe huwa anakaa eda miezi 3 na siku 10.
Eda miezi 3 kweli.
Inaaminiwa kwamba huwa siku 99.
99.
Inaaminiwa kwamba kwa ile miezi 3 na siku 10 hata maumivu yalikuwa makubwa kiasi gani yatakuwa yameshakwisha. En hali kadhalika mwanaume akiwa anataka kumwacha mkewe kwa kosa lolote lile, anatakiwa akae naye ndani ya nyumba kwa miezi 3 na siku 10 huku anamhudumia kama kawaida.
Ikifika miezi 3 na siku 10 kweli imeisha na bado nia yake ya kumwacha iko pale pale, basi kweli amwache. Haikuwa hasira, haikuwa pressure, haikuwa jazba. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba ndani ya siku 99 kama huyu mtu bado anayaendeleza, ni mawili. Aidha wewe uliyekosea hujaonesha vya kutosha kiasi gani umeona yale ni maumivu makubwa na umejutia, au yule mtu ana mapungufu yake ya ubinafsi.
Kabisa. Kabisa.
Sijui naeleweka vizuri. Kwa ulivyosema eti akae kwa muda gani, mimi nafikiri mtazame tu.
Ninakuelewa sana.
Kama kweli umemkosea na umeonesha kujutia mara moja, mara mbili, mara tatu, imezidi miezi 3, something is wrong somewhere.
Naenda kwa mtu mwingine si basi. Yes.
Haitakiwi kuzidi kipindi hicho.
Na ndio hapa tuna, sorry to cut you short, hapa ndio tunakuja kwenye swala la gender based violence au domestic violence, kwamba mimi ni kichwa cha familia, nimekosea na sikuja kuomba msamaha, basically nimekuja kutoa taarifa tu. Yeah,
Yeah. I cheated.
Ushanikosea alafu unakuja kutoa taarifa.
nimekuja kutoa taarifa.
I cheated.
Sasa if you want, you ukitaka
Sawa, no, sawa, hapo
Hapo hapo kuna kwa
ndio hicho nachokisema kwamba kuna watu wa aina hiyo, kwamba yeye anajua mi ni kinara wa familia, mi ni provider wa familia, nikikosea siombi msamaha
Na
natoa taarifa.
na kutaarifu nimelala na dada yako na it was just a one time thing.
kutaarifu.
Yes. Na nikisema sorry, understand, yaishe
Yeah,
Yeah, sorry bana,
hapo.
you have to
sikiliza, mi
Nisamehe.
understand lazima.
nimeomba tu nikwambie tena haraka haraka,
Haiko hivyo.
Ndio.
it's a 1 minute forgiveness.
Na ndio maana hata kama you need your space, inabidi I respect kwamba mke wangu anahitaji space ya kuweza kunini kufikiria na
Haiko hivyo.
Kuheal.
yeye kuona kuheal kwamba kweli anaweza kani
Yeah.
Yeah.
accept.
Kwa
Kuliko kuendelea hivyo ambayo kwamba eti uko na mtu alafu endelea anaendelea kukupanisha ama anaendelea kukutesa. Kwa hiyo sometimes you may need space.
Lakini niliuliza kuhusu space. Kabla sijajibu la space ndo nilijibu lile la mwanzo. Mimi naomba niongee lile swala la space. Me, I don't believe in space.
Okay.
Hey!
hata mimi siamini kwenye space.
Me too.
Same here.
Na hili huwa nalizungumza
You space them, they space you.
Huyo basi atuweke na
sana na familia yangu. Kama tumekwaro saa 11 jioni, let us both of us fight. Tumalize kwa haraka kadri inavyowezekana. Acha tukae mwezi mzima, lakini we are in the process of fighting. Kama nimekukwaza halafu unaniomba space kwamba uende huko, then utaonaje ninajutia makosa yangu?
Yeah.
Hapo sasa.
Utajuaje naumia kiasi gani nimekuudhi?
Hapo.
Yani how are you gonna see that naendelea kukulilia msamaha wangu? Mimi nafikiri ukiniomba space mimi nitazidi kukufuata.
Now that's a man. Namba 5 baba.
Na kabla ya hapo, on top of that, unasikia Lili, on top of that, ukiniomba space,
Yes. Umenielewa? Space.
Yes.
kuna vitu vikubwa viwili vinafanyika ambavyo tunaweza kuwa tunavi underestimate.
Ignore.
Mtu aliyekosea akajua amekosea anahitaji sympathy.
Yes.
Not space.
Sasa nimekukosea, nimekuja kuomba msamaha, nikaanza kuona unasema sasa mi naenda zangu Tanga bwana, nikatulie kidogo, nitarudi tarehe 19 nikute umeshabadilika kama hivyo.
Nitakupa
Mimi nitakwambia hivi, you go, that's what you want, nimekuomba msamaha.
Yes.
Lakini ukiondoka, guess who's coming in?
Don't blame me.
No, but you need to, no, Max, you need to follow me.
Ngoja, wait, wait, no, sikiliza,
Let me tell you, wanawake tunavyoambia I'm going to Tanga,
Lile ngoja nikwambie,
nisikilize.
I expect you to come to Tanga with me.
Sawa,
Yes.
Yes.
sasa kama mimi kuja Tanga, hutataka nije? Remember this guys.
No, we njoo kivyako.
Subiri basi, nisikilizeni.
Haya.
Kuna mambo na
Nisikilize.
Msikilizeni Max.
mambo jamani, kuna mambo
Naomba mnisikilize.
subiri na mimi
Can you listen?
na mambo.
nataka niongee kitu.
Can you listen? Nimekuomba radhi kwa ujinga niliofanya. Okay? And I feel bad. Lakini I don't want to lose you. You see, we fight together to solve this together, you and me. Yani kwa vyovyote, ngoja twende polepole, kwa vyovyote vile.
Inategemea bwana, inategemea bwana,
Sawa, kwa vyovyote vile. Mimi kwanza swala la space na nitafsiri hivi, hutaki kuniona for a minute.
maybe I need my space.
Subiri basi. Sawa, your space is my space. We are married.
No, hold on, hold on.
We are, it is
inategemea jamani.
Bas sikiliza.
ours.
Najua msamaha huu, sorry Rioba
You see, ukisha
Ngoja niongee kwanza Swa.
nikukatishe, sorry. Msamaha huu inategemea, sio kuchiti tu. Kwenye ndoa kuna mambo mengine yanayotokea zaidi ya kuchiti. Kwa mfano mimi kuna kesi moja imetokea tena, wala sio kesi ambayo yule bwana amefanya kwa makusudi, lakini yule bwana amechukua watoto, amechukua mama mkwe, amechukua baba mkwe, ameondoka nao, wanakwenda safari, mke amebaki, wamepata ajali, baba mkwe, mama mkwe wamekufa, na mtoto mmoja ameumia sana. Baba na yule mtoto wametoka salama.
Kweli ni msiba mkubwa sana, lakini baada ya ule msiba yule mke aliomba aende akajitafakari. Umenielewa? Pamoja na kwamba ni ajali imetokea, na ule mume akaomba sana samahani, samahani mke wangu, ni ajali, ni mambo ya Mwenyezi Mungu, lakini wazazi wangu wamekufa kwa ajali hiyo. Akaomba space. Inategemea, sio kwenda kuomba space wakati kwenda kujitafakari. Si lazima kwamba unajitafakari kwamba lazima kama ndoa hii inaendelea nayo ama siendelee nayo. Wakati mwingine unajitafakari wewe mwenyewe na Mungu wako, haya mabalaa yaliyonipata ni vipi? Kwa sio kila mara kuomba space ni kwamba mwanamume alifanya ufirauni fulani. Kuna matokeo na matokeo duniani yanayotokea. Mtu anaomba kuwa mwenyewe kwa muda fulani, si kuachana.
Lakini mama, mimi binafsi
Mi naomba nani, mi naomba ni nani, naomba
Kwa dakika ngapi?
when something
Kwa mwezi
Dakika ngapi?
well,
Wakati mwingine hata mwezi, wakati mwingine hata
miwili.
when
mwezi mtu anakaa anajitafakari hata
mi naomba nani,
Hiyo sio sawa.
mwezi.
mwanamke akiomba space, jamani,
Pengine si sawa, lakini hii vitu vinatokea na si kama mnaachana.
Yeah, of course vipo, of course vipo.
mi naomba ni nani,
ukiomba space ina maana I want you come close to
Damage
Wewe bwana
me.
naombeni mara moja, naombeni mara moja mi
wacha bwana.
ni kubwa zaidi.
ni elaborate nilivyosema space, sawa? Nilivyosema space nilikuwa naongelea situation hii ya huyu mwanamke ambaye mume wake amelala na dada yake, kitu ni kikubwa.
Akampa mimba.
Kinamwambita ya.
Umeona eh? Akampa mimba. Hatakiwi huyu mtu alazimishwe kutoa msamaha mapema. Umeelewa? Subiri kwanza, anahitaji muda wa kujitafakari kwamba kweli ninaweza hii kitu nika nini nika forgive. Sasa ukiniambia kwamba eti mwanamme kama nampa space ataleta tena mwanamke mwingine, basi mwanamme huyu ni hasara tangia mwanzo.
Ambacho mimi nimesema,
Alikuwa ni hasara kwa sababu kama huyu mwanamme mimi anajua amenikosea, sawa? Anajua kabisa kama amenikosea. Umeona eh? Amesleep na my sister is heavy. Mimi nahitaji muda, at least he can't give me that time ya mimi kujitafakari kwamba okay.
Jitafakari kifuani mwa mume wako.
Sasa
mimi ambacho sielewi,
Wewe wacha bwana, kwani mume wako
kujitafakari
mimi
kwani
kifani mwa mume wako
Sisi
Mungu wangu?
wakati mume wangu mwenyewe bado sijamsamehe.
sio mume, sio Mungu, lakini
Mume sio Mungu wangu
Sijamsamehe bado,
mume wako
bwana.
sawa.
ng'ang'a ng'ang'a,
sijamsamehe bado.
Unasikia anachokisema?
mwisho wa mwisho.
Sijamsamehe bado.
Sijamsamehe bado. I'm holding.
Hapo ni bado sija.
Basi
Hold on, hold
I'm
hujasamehe.
on, hold on, hold on nachokisema.
holding. I'm not forgiving yet.
No, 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 hold on.
I need my time.
Hold on.
I need to think
Sikilizeni, sikilizeni, sikilizeni
Don't touch me. I need to
I need to think
kwanza.
go home.
it over.
I need to go home for 2 months.
Unajua, sikiliza basi,
Yeah,
You know?
hold on, sikiliza, sikiliza.
kuna nyingine unakaa unafikiria kwanza.
Unajua kwa nini nasema hivi?
Yeah.
Mimi nikikusamehe nimekusamehe.
But hujanisamehe bado.
Wala sitakuja, sikiliza, sitakuja tena kuanza kukunanilia, kukukumbushia. Umeelewa?
Sawa.
Itakuwa ni forgiveness ya ukweli, kwamba ni forgiveness, kwamba nimeona kabisa kwamba nimekaa nikasema, je, hii kitu ninaweza kweli nikakibeba?
Right.
But with him, right?
Ninaweza nikakibeba?
You've discussed with him.
Nikisema kama kweli naweza nikakibeba, ndio sasa forgiveness ambayo mnaongelea nyinyi hiyo so cheap kiasi ya kwamba yeah, it is cheap.
Ah, wapi? Wait. No, it's not.
Yani kwenye hii video naongea kwenye
No.
Rahisi sana.
No, it's not.
video, yani inakuja rahisi kama kwenye hii video, then anamtesa huyu mwanamume because it came so cheaply kwamba okay, nimekuforgive, and then baada ya hapo sasa anaendelea kuhold grudge.
You see, naomba niongee hapa. No. It's
It's better mimi nikwambia nimekuforgive, then I forgive you.
sasa naomba
Umeona? Kama I'm not forgiven you, basi tuachane. Lakini kama nimekuforgive basi ninaachia hivyo, nimekuforgive.
sasa unajua ambacho kidogo sana.
Ndio maana nasema kwamba
Kitu
Unajua mtu anaweza kukuudhi mpaka hutaki ukae naye kwa muda.
sawa, kitu kidogo.
yes, sometimes you
Jamani, nyinyi hamjui maudhi.
Ni kweli.
need your space.
Kuna maudhi mtu anaweza kukuudhi, hutaki hata kumuona sura kwa muda.
Sometimes you need your space.
Basi hayo sio ma.
Kwa muda lakini.
Baada ya wiki kwa muda wiki mbili, ukija ukimuona tena mnatazamana mnakubaliana.
Kwa nini tusikubali? Kwa nini tusikubali? Kwa nini
Maybe I may miss you baada ya wewe kunipa space yangu.
really? Really?
Oh God.
Kwa nini tusikubali hivi?
Ah.
Kwa nini tusikubali?
Rioba. Wakati mwingine wewe mwenyewe mwanamume unamkosea mke wako au mwanamke unamkosea mume wako, wewe
Yeah.
Lilian, ngoja niseme kitu.
mwenyewe hutaki umuone, unaogopa kumuona.
Yes.
Ah, baby ongea.
There's a point here.
Okay.
Okay, sorry. Let baby talk alafu Max will talk.
Naomba niongee kitu.
Yeah.
Ngoja nikwambie. Hapa
Kamata mic karibu mama usikike.
tunazungumzia huyu mwanamke ambaye mme wake ana confess kwamba amemcheat na dada yake.
Sawa. Na mimba ipo.
Na mimba ipo. Ni kitu ambacho sio cha kukikimbia.
Yes.
Na
Huwezi
Face it.
space sio kukimbia.
ukakimbia.
Yes.
Space sio kukimbia.
Subiri basi, ngoja nataka kusikia point yako.
No, subiri nimalize. Huwezi ukakikimbia. Trust me. Kwa sababu kama unampenda huyu mwanaume na hautaki kumpoteza, why running? Kwa nini ukimbie?
It's not running. My space that I'm talking about is not running.
No, space, ngoja nikwambie, space, unapompa space mwanaume.
You go away from him.
Kwa nini umpe ili ni
I'm not giving him, I'm giving myself space.
Right, you go away from him.
wait.
I'm giving myself space kujitafakari
Sawa, but you're going away from him.
Sikiliza,
mimi.
You're going away from
Ni
No, mimi
him.
sikiliza.
nikiwa naye, Pearl,
mimi, it's my time.
But you're going away from him.
when you love him, you want him close to
Yes.
Jamani, love gani?
Yes.
you.
Love gani?
Why I'm not giving him space kwa sababu ya kumhitaji.
Unamuhitaji pale. Baby, why?
Hayo mapenzi.
Nimpige pige ngumi kila saa. Baby, why?
Ngoja nikwambie,
Why did you do this?
I'm not
ngoja.
Why?
punching him.
Why? Why?
I just need my me time.
Mpaka nipone.
Lilian, mapenzi gani?
Yes. Mambo ya space hayo.
Hayo si mapenzi
Lazima uwepo hapo.
Hayo si mapenzi, yameshakuwa mashenzi.
Okay guys, iko hivi.
No.
Ngoja, Dokta, subiri nimalize
Maxi alikuwa anasema kitu.
Aya, maliza.
kuongea. Subiri nimalize kuongea.
Ah, baby anaongea.
Yeye kwa nini asikupende wakati aenda kulala na dada yako?
No, kaa hapo hapo nikubane
Subiri nimalize kuongea.
Kufikiria.
nikubane mpaka mwisho.
Kwa nini akukufikiria wewe kwa nini kulala na dada yako?
Yeye aende tu kwao akakae na mama yake.
Mwanaume amekuja
Ala.
ana confess.
Ameconfess, yeah.
Kwa hiyo
Anakwambia anajisikia vibaya.
Na anajisikia vibaya.
Analia machozi kabisa yanatoka.
Ameamua kukwambia ukweli ni kwa sababu anakupenda mke wake.
kwa kuwa mimba imeingia. Pasingeingia mimba angekuja kusema.
Huenda angesema.
Ameshaona tumbo linakuwa kubwa huko.
No, anakupenda na hataki
Huenda angesema.
Anakupenda, akalala na dadako anakupenda.
kupoteza familia yake. Kama Max alivyosema, huenda
Anaweza kawa nakupenda lakini
Circumstance, you never know.
unaona kuna vitu
You never know.
Kwa hiyo sasa wewe hapo,
vilitokea hapa na hapa, lakini siwezi nikampa space.
Ataenda, atarudi kwa dada.
Unaona, siwezi.
Kumpi yeye unajipa wewe
jamani, basi arudi huko kwa dada
No, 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 no.
Si anaenda kwa si ni hivi.
kama ndo hivyo.
Ah, wewe hujampenda wewe wanaume.
Hapana, hapana.
Nampenda lakini hapana, unajua mimi hii space nayoongelea jamani, naomba nieleweni vizuri.
Nitadeal.
kwenda kutafakari.
Hii space ambayo mama moja. Hii space ambayo mimi ninaiongelea jamani, naomba mnielewe vizuri.
Anataka tafakari time.
Sio kwamba ninataka kumpunish mwanamume. Ni mtu ambaye nampenda. Kwa hiyo I'm not punishing him. Umeelewa? Simpunish. Hii space na nitaongelea vizuri, tunaambia baby, I need my space, nenda nikatafakari.
Wewe mzungu sana.
Do you understand?
Wewe mzungu.
Sikiliza, no,
Ngoja.
You're too English.
sikiliza, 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 no.
Mwache niongee.
Kwani utakapoomba space.
Umeelewa? Sikiliza mara moja.
Mwache niongee.
Mara moja. Sio ninampa space, najigaia mimi space. It's not about him.
But that's selfish.
The problem is, Max, one problem is there is no you or
It's not about, hold on, it's not selfish. It's not selfish. It's not selfish. Yes.
Yes.
him in
Sawa.
Yes.
relationship.
Relationship.
Sawa, ninaelewa,
We need space.
In relationship, there is no you and there is no him.
ninaelewa, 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 ninaelewa. Lakini sasa by the end of the day, if mimi nikiwa affected, relationship haitakuwa sawa. Hata yeye akiwa affected, relationship haitakuwa sawa.
Sasa space itakusaidia nini?
Space. Sasa sikiliza.
So what will space do to you?
Okay. Space, unasikia space nitakayoipata mimi, sawa?
Yes. Yeah.
Naomba nielewe kwa sababu kweli watu wako tofauti.
Yeah.
Space ambayo nitapata mimi, umeelewa? Ni mimi kukaa chini kutafakari. Umeelewa? Hapo mimi naongelea space kabla sijamsamehe. Hii ni news ambayo nimetoka kupata sasa hivi.
Oh wow. Oh my God.
Subirini kwanza. Yaani hii ndio nimetoka kugaiwa news,
Oh my God.
No, I
This one will
umeelewa?
understand. Me, I understand
never forget.
Umeelewa?
it. Yeah.
Yaani ni news ndio nimetoka kugawa news, umeelewa?
Yeah.
Yes.
Yeah.
Kabla bado sijamsamehe. I'm talking about bado sijasema kwamba nimekusamehe ama sijakusamehe, umeelewa?
Yes.
Kwa hiyo nahitaji space ya kuweza kwanza kujua kwamba can I be able to take
Kutafakari, can I forgive or not?
Muda gani?
this?
Listen.
No. Muda gani?
Bomu ile ambayo limenaniliwa.
For how long though? For how long?
It depends na mimi nitakavyo feel. Naweza kama 2 days, naweza kama 5 days.
Or a month, or a month or two.
It depends na unajua hii kitu huwezi ukaiongelea kwa sababu haijawahi
Okay.
Ngoja.
kutokea, haijawahi kunitokea. Umeelewa? Ita depend mimi nitakavyo feel. Pengine baada ya unajua muda, time heals. Pengine baada ya muda nikaona it is not that bad. It is not, of course it is bad, but it is not, it is bad, lakini it is not the end of the world.
Naomba nikwambie
Yeah.
It is not the end of the world. It is bad, but it's not okay.
It's okay.
It is never okay.
What? Okay, all right.
Lakini maybe it is not the end of the world. Pengine tunaweza tukafanya kitu hapa. Labda pengine sasa nika accept huyu mwanamume wangu napenda.
But Pearl, when you go, how sure are you he's safe
Do you understand? Sikiliza.
Ehe.
without you?
Sasa sikiliza.
Unajuaje labda atarudi kwa dadako na kumwambia dadako kaondoka?
Sikiliza, no, no, no.
No, anahitaji msaada.
Sikiliza, sikiliza. Sasa jamani, ina maana itabidi
No, mama.
That
nimchunge huyu mtu.
Auntie, I know.
Kwa hiyo mtu ni wa kumchunga. Ni wa kumchunga hivyo.
No.
Basi it means ata cheat on me tena.
Hivi running away the problem, is it the
I'm not running. I'm not running. I am tafakari. Yani ninajitafakari mimi.
Naomba mic.
Umeelewa?
Naomba, I want to say something.
Najitafakari mimi. Najitafakari mimi. It's my space. I need my space kuweza kumforgive huyu
You see.
Ngoja nikwambie.
mtu. Umeelewa? Kuweza kumforgive ili kuweza kuwa na healthy relationship.
Baby, ukitaka kuongea nenda kwa ongea hapa, ongea
Nisogee.
Ili kuweza kuwa na healthy relationship.
kwa.
Naomba.
Naomba kabla baby hujaongea, naomba niseme kitu.
Yes, Max, please say.
Let me say this. Nafikiri tunatekwa sasa na emotions.
Yeah.
Yes.
Ile upande wa mwili emotion. Adrenaline zinaingia. But nikikupa habari mbaya baada ya kuwa nimekuandaa na nini, ukasema bana wewe niambie tu. Mimi nitakusamehe kama ukiniambia ukweli.
Na mimi sitasema nitakusamehe kabla sijasikia.
Tunatumia mfano ule kwamba kama umeniambia hivi,
Ndio.
Max,
ngoja ngoja kidogo, subiri, hold on, hold on. Kama mme wangu ukiniambia ukweli kama ulivyo, nitakusamehe.
Nitakusamehe.
Haya, tuassume hawa watu ni watu wa dini, let's say ni Wakristo. Mwanaume anasema, let's take the Bible. Tusome kidogo sehemu fulani, alafu hebu tusali, tumuombe Mungu atupe hekima kwa haya ninayotaka kuyaongea.
Tushike na Biblia kabisa.
Sawa, sawa, sawa. Sala inatolewa. Mke wangu iko hivi. Ta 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 ta. Panapotokea makosa yoyote kwenye mahusiano, Watu wanaoamini kwenye Mungu lazima maombi yatangulizwe
Kwa hiyo hata unapoenda
Of course.
kabla ya mazungumzo.
kulala na dada yangu uliamini kwenye Mungu, ulichukua Bible.
Nimesema panapotokea dhambi, panapotokea
Wacha wewe. Sio dhambi, mlienda kutenda dhambi, mmeenda kuzini bila Bible.
Sasa ndio mama unaenda kutubu, mama hapo si unatubu?
watu, kwa nini watu wanaenda kanisani?
Aya, okay, fine.
Kusali.
Sawa.
Aya,
Na wanaenda kanisani ni wadhambi pia.
True.
Hata asienda ni mdhambi.
Right.
Watu wote
Aya, twende.
Kwa hiyo tunasema hivi, watu wote ni wadhambi, whether
duniani ni wadhambi.
Ndio.
tunapenda au hatupendi.
Yes.
Actually tunasali ili kutengeneza mahusiano yetu na Mwenyezi Mungu. Ndio maana tunajaribu kuungama kila siku.
Ndio. Sawa, Max, ndo tumeshika Biblia tukaomba.
Sawa. Sasa tunapomaliza haya, cha kwanza kabisa ni kwamba tumetengeneza maandalizi ya mkutano wetu.
Mambrainwash na Biblia. Acha bwana. Unaweza kumtisha na Mungu.
Sawa.
Nikisha break news, guess what?
Bible iko pembeni hapo.
Boom. I need to leave.
No.
Ngoja subiri.
Ngoja.
Subiri.
Bwana.
Subiri.
I'm giving you nakupa scenario.
Wait a Max, wait a Max.
Au let me ngoja basi niipange vizuri.
It's not like that. Yaani basi uniambie nataka scenario yangu, kumbe wewe unipangie.
Ngoja basi niipange vizuri. Ngoja basi niipange vizuri. Machozi, Mungu wangu, kweli nimekuelewa.
Nimekusikia sasa na mimi niache, nipe muda kidogo nifikirie namna ya kukusamehe.
Sasa na sawa, nakupa muda.
Subirini, peo subiri.
Subiri, nakupa muda na naelewa. Take your time, my love.
Ndio.
Yaani hata najuta, najisikia hata vibaya.
Mimi hata
Mimi hilo neno kukuita my love pia ni gumu at that particular time.
Subiri. Sawa. Sawa. Sasa huo muda ambao it is unknown na huja describe huo muda ni nini utafanya na ni wapi utakuwa. It is where another problem inazaliwa. Subiri.
Kwanza na kuweka
Amesema dokta,
Subiri.
katika
usitoe masharti. Wewe uliyekosa, wewe uliyekosa, usimbane sana yule ambaye unataka akusamehe.
Subiri, sio masharti, sio masharti. Sasa sawa. Sawa, lakini atakaponiacha mimi akaenda kwao
Yeye naye
wakati mgumu kwanza.
Tanga, akakaa siku 45, anajaribu kutafakari.
maana yake nini? Unampangia.
Kwanza ameshasema hivi, at that time sijaamua kukusamehe.
Ehe.
Guys, hebu fikirieni.
Kwa hiyo bado wewe bado ni mtumwa.
Ehe, umeona?
Yaani na sikiliza, na
Unaona?
Mtumwa.
sikiliza, na unless sawa, na ndio mimi sikiliza basi.
Fikirieni pande zote mbili, sio rahisi.
Msikilizeni Max jamani.
Can you listen?
Yaani wewe uniwekea na masharti ya mimi kukusamehe, umenikosea, uniwekea masharti ya kukusamehe.
Can we talk? Siweki masharti, siweki masharti, siweki masharti. Ila nachosema ni kwamba umeniomba the unknown time na huwezi kunipa, na huwezi kuwa specific.
Hajaweka masharti. Yeah. You don't know when. Na ukiuliza anakwambia I don't know.
Yes, huwezi kunipa hata specific ya duration ya muda utakaokuwa umeondoka.
Wewe Lilian, wewe Lilian, wewe utahama na nchi.
Mama, mimi nakwambia no.
Unaondoka unasema unakwenda unasema unakwenda mahali ambapo kwanza mwingine atakwambia ninapokwenda hupasi kupajua, I just need my time.
Wewe Lilian, wewe Lupanda leo wazee na dadabu, utahama na nchi wewe, kwenda zako. Ndiyo kabisa.
Si ndio, unaelewa? Lakini anaenda wapi huyu?
Anatafuta demu fresh, anatafuta demu.
Most likely anaenda kwao ambapo dada yake yupo. Si umenielewa?
Ana sehemu nyingi anaweza
Mama sikiliza.
Natoa mfano.
akaenda sio kwa dada yake bwana.
Ataenda kule kufanya nini? Kuwasha moto. Na kwangu mimi, kwa sababu namuhitaji sasa kuliko ilivyowahi kuwa kabla.
Yes. Yes.
But it's all about you.
It's not about, it's about us. That's why
No, it's about you.
Basi
Kwa sababu unanihitaji
nimekuambia.
it's all about
mimi. What about me?
Sasa kama nisingekuwa na kuhitaji, kulikuwa na
unamhitaji nini?
What about me?
sababu ya kuungama?
Can I say something?
Hakuwa na sababu.
What about me?
Hakukuwa na sababu ya kuungama.
Hapo mnapingana wote bwana.
Naomba niongee kitu Lilian, utakapompa mwanaume huyu space.
It's all about you. Kwamba mimi nakuhitaji.
I need a space. Unamwambia nahitaji muda wa kukaa na kufikiri na kutafakari.
Yeye anafanya nini?
Lini?
Tulia, hebu tulia, tulia kwanza, hebu tulia.
Kwa muda gani? Unamwambia sijakusamehe, nahitaji muda wa kukaa na
Kwanza nifikirie.
Sio sijakusamehe, sijajua.
kutafakari. Kwanza kabisa, huyu mwanamume unamweka katika wakati mgumu sana kukaa kujifikiria.
Mimi nimeweka katika wakati mgumu.
Unataka wakati rahisi.
Mke wangu ameniambia sentensi hii,
Eti wakati mrahisi, wakati baada ya siku tunamdharau.
Lakini si ndio hivyo unataka kumpunish, akome.
anamaanisha nini? Of course. Sawa.
Na sio sasa hata kama kupanish.
Sasa.
Unaona?
Yaani awekwe kwenye muda rahisi.
My
Akome.
Sorry, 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 sorry,
Kaa hapo subiri.
Sio muda rahisi.
sorry, sorry, sorry.
Awekwe kwenye muda rahisi.
Lilian, Lilian.
Hii it's about me sasa hivi.
Jamani, wanaume hawajaishi
Hebu
Sio.
duniani. No, no. We are not that
My space
Tuende nyuma, tuende
desperate.
Max, Max, hebu kidogo, hebu
mbele, turudi
Kama
kidogo,
nyuma Lilian.
wanawake tuko so desperate.
hebu kidogo. Samani,
No,
Tuende mbele
samani,
no, no, no.
turudi
samani,
We are not that
nyuma.
samani, samani, samani.
desperate.
We are not. I'm sorry.
We are not that
No,
Sasa hivi
desperate.
Mama Teri, samani kwanza.
niko upande wa mama. Kwa kweli naomba
Hebu ngojeni kidogo, ngojeni kidogo.
Mlipo ngoja Lilian, Dr.
msikilizeni Dr. Mwaka. Msikilizeni Dr. Mwaka mama.
Subiri kidogo, subiri.
subiri, subiri. Dakika moja tu.
Haya.
Mlipokuwa mnafunga ndoa katika shida na raha.
Ah, bwana hizo sasa.
For better, ngoja, ngoja.
Haijasema kalale na dada
Mchepuko sio
Sawa,
yangu sio nini.
shida.
sawa, sawa.
Mchepuko ni maanguko.
Subiri. Nitakuvumilia na mapungufu yako yote na
Hata ukilala na
Kama baba
kila kitu.
dada yangu, hata ukimpa mimba dada yangu,
atanivumilia mimi nitakaposema nataka space.
Sawa.
Kama baba atanivumilia
basi hamna ndoa.
Lakini hili swala
mimi baby,
Wewe wacha
amekuja
baby sky.
wewe.
akakwambia
Kama baba Mimi wakati nahitaji space yangu.
But what is the space about?
Tunavumiliana
Sawa,
Kwa shida na raha,
wote, ni both
sawa,
yes.
sides.
Space ni nini?
sawa.
Sio side moja.
Jamani tumsikilizeni Dr. Mwaka. Ehe, Dr. uko unasemaje?
Muda.
Baby naomba conclude huyu
Sio side moja.
Dokta, hebu ongea.
baba.
Yaani haki ya Mungu, yani Dr.
Dokta, hebu ongea. Lakini mimi kwa mimi I don't believe in space
Mwaka kabla hujaongea, Dr. Mwaka
I do believe in
kabisa.
kabla hujaongea hata dakika moja please.
space. I need my time kabla sija make a wrong decision.
Yaani kweli unataka kuniambia kwamba wanawake unataka tuwe kwamba that desperate, kwamba mume siwezi nikamwacha hata miezi miwili pataingia mwingine.
No. Hapana.
Alete 10 akae nao basi.
Sio hivyo.
Sio, not about that.
No, alete hata 10
Not about that.
Hapana.
akae nao.
Sio hivyo. Iko hivi Mama Teli.
Mimi
Dokta ongea.
Hakuna basi mahusiano.
Iko hivi, iko hivi.
No.
Unajua hapa tunaongea vitu viwili alafu tunavichanganya.
Sawa.
Mimi nikiiba halafu ukaniweka jela miezi 3, halafu ukasema umenisamehe, haujanisamehe, ulishaniadhibu tayari. Labda tu ulinipa adhabu ndogo, lakini ulishaniadhibu. Sasa tunazungumzia kusamehe au kuadhibu na kusamehe.
It is not about you.
yeah.
Amsterdam unanielewa, lakini sio kuhusu wewe.
No. Dadangu, sasa unisikilize, sikiliza, sikiliza basi.
Baby.
Hebu jifunze kusikiliza. Yaani mimi leo hii nikienda kutembea na msichana, mke wangu anaweza kujiuliza nina kasoro gani? Yaani hata kama mimi sikuwaza hivyo, lakini automatically ataiangalia katika personal level.
Yeah.
Kwa hiyo mimi ninapokuwa nimekukosea, wakati nahitaji msamaha wako, ukichukua hatua hata ndogo ya kunipa adhabu, whether unajua au hujui kama unaniadhibu, mimi kwangu ina dissolve. Yaani ile guilt inaondoka kwamba lishaisha, nilishafa.
Kwa hiyo unataka ukisema nisamehe, hapo kuna mtu akusamehe.
Sikiliza basi.
Pearl.
Sikiliza. Mwanzo nilisema yule aliyekosea anatakiwa awe tayari kubeba responsibilities, aliyakoroga ayanywe, ule ni wajibu wake yeye.
Yes. Yeah.
Sijui unaeleweka vizuri?
Yes, kabisa.
Kwa point hiyo niko na wewe kabisa kwamba reaction utakayochukua, mimi nina wajibu wa kwenda na wewe kwa sababu unajua bado una zile hasira. Ila hasira zinapoisha unatakiwa urudie kuwa ni binadamu.
Yes, definitely.
Sasa inategemea hiyo space unayoiomba mimi nitaitafsiri vipi. Nikitafsiri kwamba ni adhabu, elewa kwamba utakuwa hukunisamehe, yani kwamba tuliishana, mimi nilitembea na dada yako na wewe uliondoka, sasa umerudi, we are good.
Right.
Do you want that to happen?
Dokta,
No.
No.
inawezekana ile space mtu anayoomba, sitaki kutetea, lakini nasema inawezekana ile space mtu anayoomba ni ile shock. Anataka kuabsorb ile shock kwa sababu nilitegemea ni mwanamke tu, kumbe ni dada yangu na kuna mimba tayari.
Cover. Cover.
Ile shock mtu anaomba apate mahali pa faraga, ajitafakari.
Muda wangu tu, yani ule muda wangu hata si I'm not punishing.
Sawa.
It's not even
How long?
I'll go with her.
Ajitafakari.
How long?
Atakufuata
I'll go with her.
Kwa vizuri
mama.
hata 2 days.
tu ajitafakari.
I'll go with you. I'll go with you.
Atakufuata.
Any day.
I'll go with you.
Safi, that's a man. That's what I'm
Mi
I'll go with you.
Wewe basi semani
talking about.
naomba
wewe
That's mama, I'm
niulize
bwana,
telling you,
swali.
No, I'll go with you.
mama.
wacha wewe.
Wewe utalala hotelini, mimi nitalala nje ya chumba. I'll go with you.
Mi naomba niulize swali.
Yes.
What about that?
Mama anakufuata.
Au kama ni kitandani mimi nilale chini nalala kitandani.
Mimi nitalala chini. What about that?
Hey, mama kweli.
Imekuwa luba.
Let's do it.
Mnagandana luba ama mmekuwa vinyegere sasa.
Eti mnaganda. Alafu kitu kingine.
Maana kinyegere ndiye anayefuata hivi hapa.
Mimi nafikiri hatari ambayo hatuijui, hatari ambayo ni kubwa sana when it comes to needing your space, needing your time. Danger kubwa ni katika kipindi hicho, tusifikirie tu huyu mwanaume aliyekosea.
Exactly.
Tumfikirie aliyekosewa. Sasa hivi ni sawa na nyoya la kuku. Ataweza kupeperushwa na chochote kile.
Kweli.
Niamini mimi.
Right.
Ni kweli.
Utakumbuka kuna mtu fulani utakutana naye on your way to Tanga in seeking sympathy au Morogoro, in seeking Tanga niko mapenzi yalipoanzia hujui.
Mbona umekazana sana Tanga?
In seeking sympathy katika Tanga upajui.
Exactly.
Unapotafuta sympathy utakutana na mtu kwenye basi. Chozi litakutoka ukiyakumbuka aliyofanya mume wako.
Utakuwa naye huruma.
Jirani mwenyekiti
Akikuapproach uko
Atakufuta,
atakufuta chozi.
vulnerable tayari.
atakubembeleza,
Niamini mimi.
Yes.
umeliwa,
Hamna bwana,
Ngoja niseme, naomba niseme,
umeharibu badala ya kutengeneza.
wacha bwana, umeliwa na nani wewe?
naomba niseme, naomba niseme, naombeni nisikize vizuri sana.
Sikilizeni Max.
Utakapofutwa chozi na stranger, alafu akakuangalia, na huyu stranger kumbuka pia ni intruder wa maisha yako, we umependeza wewe. Kwa atakapokuwa amekaa, hata sikilizeni jamani, tunaongea.
Acheni kuzungusha zungusha bwana. Acha kuzungusha zungusha tena
Msikilizeni, msikilizeni Max.
Naomba mnisikilize, naomba mnisikilize.
bwana.
Hata kukujulia hali. Una mafua? Hapana. Maisha tu, naomba uniache kaka. Utaendelea na safari, lakini huyu jamaa hatakuacha.
Kwa lazima uende na basi.
Na nasema hata ndege, hata ndege, hata ndege.
Panda hata kwenye ndege. Panda ndege.
Utawakuta.
Tena nafikiri hakuna sehemu rahisi sana ya kumpata mtu kama kwenye ndege.
Pengine hata usafiri. Pengine hata usafiri.
It is the easiest because it's quiet.
Inaweza hata una drive.
Sawa, hata ukidrive umepata pancha, unahitaji mafuta, kituo cha mafuta.
Una drive mwenyewe. Acha bwana.
Ndio, wewe endelea kwenye basi.
Naomba nimalizie. Naomba niendelee.
Twende kwenye basi bana.
Tutumie sina jamani, tunaongea na watu wa kawaida.
Ndio.
Sio watu wa Boeing, eh?
Yeah.
Tunaongea na watu wa kupanda gari shilingi 2000 anaenda kwao.
Basi baba, twende kwenye yeah.
Dala dala in that case. Okay? Umekaa na mtu akaona chozi lako, una mafua, hapana bana, maisha tu niache mi, you know.
Mafua vipi?
Lakini vile mtu akasema, na wanaume matapeli wako wengi.
Hii.
Akaamua kabisa, nawezaje kukaa siti hii wakati mwanamke kama wewe anatokwa na machozi?
Dadeki.
Naomba nijue ni namna gani naweza kusaidia kutengeneza tabasamu
Na kwa nini wanatokwa?
Naingia line
japo kidogo.
Kwa nini hawa wanatokwa na machozi
fresh.
Na
Si ana kwani si...
bwana?
acha niongezee hapo, na kama ni mimi, kama hutosema na mimi machozi yanaanza kutoka.
Yes. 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 Kabisa. Na mimi nalia. Na mimi nalia hapo hapo.
Mimi naliangusha kuliko hata wewe.
Na utakapogeuka kuangalia machozi yangu utajiuliza, he, wewe unalia nini?
Matapeli hawa. Hawa matapeli hawa, matapeli wa mapenzi.
Anasemaje? Kwa nini nisilie? Tena anakuita jirani. Kwa nini nisilie wakati jirani yangu unalia?
Jirani. Uliangalia Titanic, anasema you jump,
So yes,
I
I jump.
I kwa hiyo
don't. Wewe. Na ilikuwa ni siku ya kwanza tu.
Ya kwanza you jump, I jump.
utajikuta the space you're looking for,
Has brought
you're going to another space.
Yes.
Baby Sky, acha ushabiki.
And I'm not gonna allow that.
Umeelewa?
Huo ndo ukweli.
Na binadamu tunaamini hivi,
Ukweli upi wako wewe? Sio wangu.
Jamani,
Auntie Sadaka, subiri kidogo.
Ukweli wako si ukweli wangu, binadamu wanatofautiana.
Binadamu tunaamini hivi, wakati umetendewa kitendo kibaya, whether ni msiba, umefiwa, mtu kakutendea hiana mbaya, you are vulnerable.
Very.
Very vulnerable. You are kama nyoya la kuku, any wind can take you.
Ni mwili wako wa hisia, na maana uko strong kiasi gani?
Nasema hivyo, nasema hivyo. Sio, it's not, sio, unajua hata sio strength ya mwili wako.
Inategemea
Ni akili imeguswa mahali ambapo sio kawaida.
mwili wa hisia umeguswa.
Na pia tunarudi hivi, unakumbuka mema mengi mliokuwa nayo na mume wako. How could he do this?
To me.
Utalia all the way.
Kifuani mwa stranger.
Na someone atakuja
Kifuani mwa stranger.
Kwa nini kifuani?
kukufariji.
Kifuani baba, kifuani mwa stranger.
Na utajikuta umeharibu
Kifuani mwa stranger.
Kwa nini kifuani?
na umepotea. Na in the end
Huwezi kulia peke yako wakati mimi niko
Nyinyi mnapenda sana mambo ya
huwezi kulia peke yako.
pembeni hapa, haiwezekani.
kifua, mnafikiria sana mambo ya kifua.
Haiwezekani.
Sio lazima mtu aliye kifuani.
Kifuani mwa stranger.
Kwa nini usiseme begani?
Begani.
Yaani kama nataka kulia, usinaweza mkalia tu hivi.
Abiria akinililia hivi, oh my God.
Ah!
Fanye hivi.
Hebu
Kibega baba, bega lina mtu.
Mama Terry atuonyeshe yule abiria mwenzangu anavyonililia. Cry on my shoulder.
Ah, lia. Lia.
Cry on my shoulder.
Lia, lia mama kama
Do it now.
Now,
no, lia
Cry.
see,
mama.
Cry.
go on the
Naondoka na wewe, ushuke hapo. Nyumbani kwangu utaenda kutulia, hautalia tena.
Sikiza Lilian, nikwambia kitu kimoja. Unajua mimi ndio nasema yote haya ni namna ya tunavyokuza watoto, tunavyowafundisha.
Yes.
Unajua kwa sisi nilivyoona, kwa mfano kama hapa Tanzania ninavyoona, iwe zamani iwe sasa, mara nyingi sana tunafikiria kwamba mtu kama unaambiwa kuwa uyaone, yaani mtu atapata experience anapokuwa mkubwa yeye mwenyewe. Lakini kuna watu ambao wanawatayarisha hata vijana wadogo namna ya kuface mambo mbalimbali duniani. Na naomba nitoe tena mfano mmoja ambao mimi maishani mwangu umenisaidia sana na unaendelea kunisaidia. Nilisoma kitabu kimoja kinaitwa Doctor from Lhasa. Ni Watibeti hao, monks hao ambao hawaoi, wao wanaishi celibate life. Hawa mabudha, hawa mapadri wao, sijui niite mapadri wao, huwa hawaoi. Sasa wanachukua vijana wadogo wanaitwa chela, hajawa monk bado ni chela, kuanzia miaka 7. Kwa hiyo kuna huyu kijana mmoja ambaye alichukuliwa, yeye anaitwa Lobsang Rampa, akaenda kule ili kwenye hii nani hii monastery tutahitaji kwa Kiswahili, kwenye
Umeona?
monastery kama chuo cha kujifunzia, wengine kama seminari.
Kama himaya au taasisi.
Kwa hiyo akaenda kule akapewa mwalimu wake mmoja alikuwa anaitwa Lama Mingyar Dondup, nakumbuka hiyo.
Hasa siku hiyo wameondoka, yule lama alikuwa, yani mwalimu wake alikuwa ni mkubwa sana kwenye hicho chuo. Kwa hiyo wakati mwingine anaenda huo mji mkubwa kama hivi sasa mtu ukae Bagamoyo unakuja Dar es Salaam, wanatoka Lasa wanakwenda kwenye, yani wanatoka kwenye seminari yao wanakwenda Lasa, ndio mji mkubwa, kununua mahitaji ya chuo kile. Kwa hiyo mafundisho yote anayofundishwa, na huo haukuwa mwaka wa kwanza, wa kwanza, wa pili, wa tatu, anafundishwa kwamba sisi hatugusani na wanawake na sisi hatuwezi kuoa. Yani hata mama zetu ukienda nyumbani humpi tena hata mkono. Yani si ndio maisha yetu, hatugusani. Sasa wamefika njiani wanakokwenda, wakakuta kijito, wanataka kuvuka kijito kimefurika, ni kimto kimefurika. Kwa hiyo pale inabidi wapite waogelee ndio waende upande wa pili. Sasa wakamkuta kuna msichana mmoja, mwanamke tuseme, mzuri sana sana, yuko pale, anataka kuvuka, hawezi kuvuka. Kwa hiyo walipofika, of course yule kijana huyo nani hii aliyekuwa na mwalimu wake huyu nani Lobsang Rampa akaogelea. Sasa anamwona mwalimu wake kambeba yule, kamuuliza vipi, anamwambia mamangu anaumwa, anataka lakini nashindwa kuvuka kwenda nikamhudumie. Akamchukua akamweka begani, akamvusha, akamteremsha, wakaachana. Wamekwenda kule Lasa, wamenunua vifaa vyao, wamerudi, maji yamepungua, wamepita, wamechukua na punda, wamewabebesha vitu, wamefika kule. Kesho yake sasa yule kijana amenuna, mwalimu wake akimsemesha hivi amenuna, akifanya hivi anamwona kijana yuko sawa, kanyamaza. Wiki akamwambia hebu kaa chini niambie ni kitu gani. Akamwambia mimi nimechukia sana, hata kuongea na wewe mimi naona tabu. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni mnafiki. Wewe ni mwalimu wangu, lakini sorry, mimi leo nakwambia ya moyo wangu, wewe mnafiki sana. Mnafiki mimi yeye? Mimi mwalimu wako mimi mnafiki? Ndiyo. Haya, unafiki wangu. Wewe umesema sisi tunaishi maisha ya kitawa kabisa, hatuwezi hata kusalimiana na wanawake.
Leo inakuwaje?
Alafu wewe umefika kwenye kile kijito, umemwona yule mwanamke pale, umeona mimi nimepita pembeni, nimevuka mara moja, nimeogelea. Wewe umemchukua yule mwanamke, umembeba, ukamweka begani, ukamshikilia, ukavuka, ukaogelea naye, nguo zake zikawa zimeloana maji tena, mpaka unamnyanyua, unamteremsha, nguo imepanda, nimeona mpaka na paja. Sasa wewe una maana gani? Akamwambia mimi lama mingi ya donda hapo, nimebeba mwanamke. Ndio umembeba. Mimi nimebeba, umeona kwa macho yako ndio. Unaona sasa tena unakuwa muongo. Yaani ulimbeba kila kitu, mimi nimeona, hata nywele zake najua zilivyokuwa, hata nguo zile zilipoloa maji najua alivyokuwa. Alafu akamwambia mimi huyo ndio. Sasa unadanganya wewe ukubeba. Sasa mimi sijambeba. Mimi nimekuona mwalimu hujambeba. Mimi. Akamwambia wewe ndio umembeba. Mimi sijabeba. Wewe ndio umembeba. Umemwona kwenye kijito. Wewe ukaogelea, bado unamuona. Mimi niko naye pale. Ukumbe umefika upande wa pili, umeona mimi nimembeba. Nikamweka begani. Nikaogelea naye, nikamteremsha. Nguo zake zimeloana. Na alipokuwa anateremka, nguo ikapanda ukaona paja. Wewe ndio umembeba.
Wewe ndio umembeba.
Mimi nilifanya msaada. Ni service. Mimi hata sura yake siijui, wala nguo zake sizijui. Hata nguo kama iliingia maji ikapanda mimi sikuona. Mimi nilifanya service, anaenda mama anaumwa, nimemsaidia, nimempeleka upande wa pili. Wewe umembeba mpaka leo. Yaani toka dakika ile umembeba mpaka sasa bado umembeba. Bado unaendelea kumbeba.
Bado unaye.
Na mpaka nywele zake unazikumbuka na sura, na mpaka nguo alivyokuwa hajaingia maji mpaka ameloana.
Umebeba kila kitu.
Bado unambeba. Wewe ndio umembeba, mimi sijambeba.
Dhambi unayo wewe.
Kwa hiyo wakati mwingine hata mambo tunaotendewa tunapozidi kuyashika, unataka na details zote. Wewe ndio unayebeba. Pengine mumeo ameenda amezini na ule mwanamke, amesahau.
Time.
Ametoa service.
Usimbebe.
Mume ametoa tu service.
Amesahau.
Service tu hiyo.
Ameenda kuzini na ule mwanamke, amesahau.
Mama alitoa tu service.
Ametoa ka service ndogo sana.
Wewe unataka ujue chumba kilikuwaje? Kilikuwa na shuka, kilikuwa na bed cover, kilikuwa cha pinki rangi ama light green. Ehe, mwanamke alikuwa. Tunabeba mizigo isiyokuwa na maana kwenye miili yetu ya hisia.
Yes, kabisa.
Mizigo mingine ni ya kuachana nayo.
Let go.
Unaachia.
Mi nataka niongelee alichokuwa anasema Pearl pale kuhusiana na space. Psychologically tunasema mpenzi wako akifanya nje, sawa, at that particular point ule mtu anakufa. Yaani ndani yako yale maumivu unayoyapata ni sawa na maumivu ya kufiwa, sawa. Kwa hiyo sasa anaposema you need a space, unataka muda ambao utaanza kuiangalia hii situation on a different tone, sawa, on a different tone, kwamba huyu mtu ameniumiza, huyu mtu mpaka imefikia hatua mimi ninambebea maumivu ya kiasi hiki, lakini huyu mtu najaribu kukumbuka the good in him. Unapotafuta space, sio kwamba I want to space you out. Ninachotaka ni nianze kukuangalia wewe on a different perspective. Nataka pale mochwari ulipo nikutoe, nikurudishe, nikutoe mochwari, nikuingize kwenye gari mpaka turudi nyumbani. At that particular point mimi niweze kurudi na moyo wangu urudi kwenye mapenzi, kwa namna ambayo wewe ambaye ni wewe umekosea au hata mimi nimekosea, tunatamani hichi kitu kitokee kwa muda mfupi sana, lakini trust me, moyo wa binadamu threshold yake ya kubeba kila mtu anayo ya sampuli yake. Na hata wewe angalia tu mwenyewe, mwenzako anapokuwa amekuudhi, ile time ambayo adrenaline bado inachemka, unainuka hata kama mlikuwa sitting room, unainuka unaenda unaingia chumbani unajifungia mlango, tena unaweza ukabamiza mlango. Why? You need namna uiangalie ile situation kwa namna mpya. Sasa tunaposema spacing, sio lazima aende Tanga. It could be the same house.
Mahabani. Oh.
Like, yes.
Same house, that's fine.
Same house.
Hey.
Yeah.
Oh yeah.
Unasikia?
I see that you're talking.
Listen basi, listen.
Now you're talking.
Listen.
Sema.
Listen, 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 listen.
Move out now.
It can be the same house.
Right.
Lakini kwenye hichi kipindi I want to breathe.
Different room. Yeah.
Sawa.
Sawa.
Na I want to breathe.
Take your time. Take your time, baby.
Jinsi ambavyo
I'll make you coffee.
Breathe.
nataka kupata space yangu, please tusiongelee hichi kitu for a while.
Hey.
Fine.
Hey.
Sawa.
Hey.
Thank you so much for watching Women Matters. Tutaendelea kwa sababu ya muda. Naitwa Lilian Mwasha, nilikuwa nina jopo zima kali sana la Women Matters. Tunaongelea kuhusiana na forgiveness. It's very important for you to forgive. Ni muhimu sana kusamehe kwa sababu usiposamehe kuna vitu vingi sana, na hata Yesu akirudi leo mbinguni hukuoni. Naitwa Lilian Mwasha, God bless you. Asante sana kwa Mirabel, asante kwako Double Tree, asante sana kwa Zuri House of Beauty and Spas na wengine wote ambao mnatuangalia. God bless you. Bye bye.